Generation.
Okay.
Tukaenda tukapiga audition, ilikuwa sisi, Nviiri, Bensoul na wasanii wengine pia kadhaa kadhaa walikuwa.
Suda.
Okay.
Alafu tuka shortlistiwa kama tumeingizwa Sol Generation.
Oh, okay. Yeah. Na kwa nini haiku in quotes work out? Iko Nini Episode 379.
Iko Nini.
Tusema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Yeah, na sunajua sana jua nilikuwa nimeishia masai za Kisumu. Nispend Kisumu like the past one week. So vile nilirudi jua nikasema lazima tuendeleze Luo culture. So leo tuko na WATENDAWILI, tuko na Ywaya Tajiri na Israel Onyach.
Hey, one guy.
In the area code.
Yeah, so Onyach, unajua kitu fani ni nilikuwaga na Mode Primo. Ilikuwa Olympic Estate Primary School, alikuwa anaitwa Mr. Onyach.
Hello.
Na alikuwa mtiaji mbaya.
Oh, si wetu.
Sasa sijui kama ni bloodline yenyu.
Hey, kwanza hapo kwa utiaji tu umeshamtoa. Huyo si famu huyo. Huyo si famu. Sasa tunanga tiri.
Yeah. Yeah, so hauna familia Masai za Kibich, hujai kuwa na familia Kibich?
Kibich, mzae alikuwa na anaonga na stall.
Yeah.
Rather, mzae alipass kitambo, but anaonga na stall Makina.
Oh.
So tuko na wasee tu tunajua jua.
Oh, okay. Alafu sasa hii jina ingine Ywaya Tajiri.
Ero.
Yuaya ni nivute.
Pull.
Yes. So unataka uvutwe na utajiri ama kunaendaje?
Hii waya mazee ni ya mzae.
Yeah.
Ni jina ya mzae yani, si ati ya usanii.
Oh, okay.
Inamaanisha pool, lakini tajiri ni mimi. Ni mimi nilijipatia. Kuna boy fulani aliniitanga day fulani, nilikuwa na ni kama mood yangu ilikuwa tu chini.
Yeah.
Akaniita tajiri. Nikasikia fiti.
Hey.
Yeah.
Nikasema hii jina basi itabidi nimeiembrace.
Yeah.
Rich mentality,
Manze.
Yes.
yeah?
Manze.
Inakuwaga hivyo. So unajua you are what you think, ama your
Ndio hiyo sasa, ndio
Vile you are.
thoughts are what you become.
hiyo sasa, ndio hiyo.
Yeah.
Ama you become your thoughts, kitu kaa hiyo. Okay. Hapo nimepoteza. Alafu pia nini? Hii jina, go back to Israel. Hiyo ni jina yako pia?
Jina ilikuwa jina mzae. Sasa mzae alikuwa anaitwa Ben Israel Onyach.
Oh.
So mimi naitwa Israel Onyach.
Kwa ID pia iko hivyo?
Iko hivyo tu.
Oh. So wewe ukiomba unakuwa Mungu wa Israeli ama?
Israel ni jina yangu. Hey, labda mother.
Yeah.
Sasa katoa asante baba.
Yeah.
Tosha.
Oh, 'cause sisi nini, na enjoy wasee nasemaga kwa family yetu, one of my cousins anaitwa Yitzhak Rabin.
Iza.
Ah.
Yeah, mi unajua ni mi ni Ujakani, mi natoka Ujakani kule nikiendaga extended family ikiitwa, probability kuna Barack Obama na Bill Clinton ni high sana.
Wala. So Isaac ni Isaac ya Isaac.
Yazi, kuna nini, kulikuwa na prime minister wa Israel alikuwa anaitwa Yitzhak Rabin.
Oh, no.
Eh.
So around 95 I think either alikuwa assassinated ama nini.
Hello.
Then moja wa makuzo zangu akazaliwa.
Mm.
So ule budaka na nyingi Yitzhak Rabin.
Bad man.
Yeah, so msee mpaka leo akifika nini?
Yeah.
Akifika Israel na ajaweka jina ya Kijaka itakuwa ni shida.
Oh, utaona who are you?
Because ataona yeah, wabaki wameshindwa niache. So pia nilikuwa nataka tubongeze vitu kadhaa. Sijui kama mlicheki majuzi kulikuwa na a certain article juu ya nini, Ouko Kusa alifanya certain piece on Kisumu. Alikuwa anasema vile crime ya Kisumu imekuwa mob sana. Sasa sijui kama mmoja wenu kuna wale ashaishi Kisumu.
Zi, hajaishi Kisumu. Lakini si ni wasanii, but tumekuwa hata Kisumu last week.
Nyinyi ndio wasotua na hii, eh?
Hata last weekend tulikuwa tu Kisumu.
Yeah.
Tumerudi hapa Monday.
Tumerudi Monday.
Mnafilaje mkisikia Kisumu iko unsafe? 'Cause mi sijui ni nini, but I think vile unaweza ishi country mpaka ukuwe na stereotype, mpaka uanze kuibelieve. So stereotype ya Kenya waga niweka gari kando. Unacheki? So inakuwa ukifikiria juu ya violence, unafikiria juu ya Ian. I say, weka gari kando bwana. Unacheki, lazima uongeze bwana. Ndio at least it sound kama threat.
Yeah.
Unafilaje juu ya like Kisumu saizi ni one of the unsafest cities in Kenya?
Hiyo story ni sad, hiyo story ni sad honestly. Kwa sababu haifai kuwa hivyo. Juu kasi juzi tulikuwa Udhumo na tulienda juu kushoot content ni nini tu kuwa part of so like hiyo side ya Kenya. Na tulipiga piga lap time ingine manze tukaamua kupita side za Nyalenda, tukapata Google Maps ikatuambia tupite chuo mingine, tukasema hey, hadi inakaa noma.
Yeah.
Tukarudi. But haibambi honestly. Na in terms of stereotypes, hii kitu iko kila mahali.
Yeah.
Hata mimi nikigrow up Jerry ilikuwa noma. Jerry ilikuwa noma na Jerry unajua Jaka wamejaa.
Yeah.
So sisi sema ni Wasapere ndo wezi ama Wajaka ndo wezi, ni
Yes. Nilikuwa nasema hivyo ndio Ian tumeka disclaimer je.
mwizi ni mwizi.
Nasema tu accent yenyu ina sound it's more threatening.
Oh, okay. Mm.
Weka gari kando.
Okay.
Na weka gari kando bwana. Cheki like yetu inakaa
Haingiani.
Enye si thug life.
Yeah.
Okay.
Ni funny.
Yeah. So Yoya, wewe unachekiaje Kisumu?
Yeah. Kisumu, unajua hiyo story niliona after tumetoka Kisumu manze, juu hata tukipiga maraundi hapo Kisumu manze, Kisumu by 8 hakuna watu kwa streets.
Yeah.
Manze.
Yeah.
So si tulikuwa nadhani tu yani labda ni vibe tu yani fulani. Tumepiga maraundi na hata hatukuwa tunaona makarao.
Hapa ni story ingine.
Hadi tulikuwa tunajiuliza kwani makarao wako wapi hii
Oh.
Kuna mambanga.
town, yani unaweza kiwasha tu kwa road.
Mko mnatembea ama mko kwa ndae?
Wako ndaye?
Tulikuwa kwa ndai tu eh.
Oh, okay. Yeah.
Wako ndaye.
Na tunashangaa hata karao moja hatuoni. Sasa ndio after tumetoka Udhumo ndo nikaona hiyo story ya wase crime rate iko juu sana. Manze, lakini si hata hatukupata, hatukufeel unsafe anyway. I don't think tulifeel unsafe.
Feel unsafe. Lakini tulikuwa maniga kadhaa, so maybe pia ni story.
Yeah. But nasikia natokea una beti, najua.
Nasikia ni mapanga.
Yeah, jo.
Jo.
Panga noma.
Yeah, panga
Panga
Chukua tenje,
ni
noma.
chukua, chukua, chukua.
but wewe nasikia tunaonga panga pia itwa beti.
Hapa, ni wako.
Bet.
Yeah.
Beauty.
So ukipata thug iko na manzi yake anaitwa Beti.
Nive
Nasikia beti ngisanyalo beti. Inaweza kukata.
Oh.
Cause beti it's a noun and a verb, si ndio? Si beti ni panga.
Ni the actual panga.
The actual thing, eh.
Na pia anyalo beti pia ina make sense.
Misaniko.
Yeah.
Anyalo is
Naweza
Naweza.
oh, naweza.
Naweza.
ku whatever.
Okay. Na hii vile mnasema udhumo is it originally ni slang ya Kisumu ama you borrowed it? Because
Oh, kuita udhumo.
Odhumo.
Odhumo.
Wasapere si usema Githumo.
Juu ya Kisumu, mnaita Kisumu
Mkisema Kisumu?
Yeah.
Githumo?
Githumo.
Yeah, no, dathi Githumo.
Halo.
Oh,
Like
Oh, okay.
noma.
Sijajua.
ni funny cause pia dathi, adhi, nimeenda dathi Githumo.
Oh, yeah, hapo
Nimeenda
Oh,
tuwaga tunashare
Kisumu.
Adhi.
Yeah.
wadhi.
Alo.
Oh.
Okay.
Yani noma manze. You learn something new every day.
Okay.
Sikuwa najua hiyo.
Okay.
Mlima na ziwa.
Lakeside. Windward, leeward. No, no, no.
Yeah.
Yeah. But tukitoka hapo cha tubonge politics kidogo. Nyi of course nyinyi wase wa love song. So Karen Nyamu mnamchukua gaje jo? Udem.
Mi sijaimsikia. Sijaika nikamsikia. Namjua lakini sijaika nikasikia anasema.
But unajua ni nani?
Najua Karen Nyamu.
Yeah.
Anakuwaga senator.
Yes, anakuwaga senator. Mnachekiaje? So majuzi kulikuwa na rumor. But okay, si haikuwa rumor. Ma auctioneers walienda kwake. Walikuwa wanataka ku auction vitu. Juu hajalipa rent. Hiyo lipo 1.2 million a month.
Hiyo lipwa.
Yes, si senator salary. So chekiaje 1.2 million utashindwa kulipa rent?
Anakosaje kulipa rent lakini
Ai aje man.
1.2 kwani
1.2 mic.
Yeah.
Ai haiwezi hiyo.
Na hiyo piga sherehe, nishaona video zake ya sherehe,
Lipe rent.
Yeah.
anapiga sherehe kubwa kubwa.
Hata niko sure tukitafuta huyo dem vizuri hatuwezi kosa pale jua akichamthum, akichamothum.
Lipe rent.
Siwezi kuwa surprised, unajua, cause I think she's more of a socialite than a
Hata mimi namuonanga mambo ya
Politician.
politician.
socialite tu.
Yeah.
Ndio maana hata sijaimsikia, mimi muona tu.
Yeah. So but sasa reason nilikuwa nafanya nauliza hiyo story ni muaga na theory yangu. Musemaga ukiwa ikuwa na keja ume own property, so hii, nini politician kama nini kama tenant.
Kama tenant.
Yeah.
Ah, okay.
Cause alipagi. Afu akilipa na kwambia utadu. We saizi politician akam msee powerful kama nani, Didmus Barasa. Tayari alishaangusha mtu. Akikuja na katai kulipa keja yako utadu.
By the hapo
Apart from kumpeleka koti.
Na Twitter tu.
hakuna
Ni koti tu na Twitter. Kwa kitu kingine unaweza fanya.
Yeah. Na ita unacheki? Like utadu. And it's such a dangerous country kuishi but
Yeah, kukuwa chini za
kumess nase.
Sugashambi alishaina alisema ulipeleka pesa South Africa. Oh. Unajua kuna time alikuwa ameenda vacation.
Oh, okay.
Kuna time amechafua social media na hizo mapicha. Whatever, yeah. But in her response alisema yo vilipwa dopoa, atupe wa mortgage fiti na Senate.
Sasa kwa nini alipi rent? Si ni attitude ya utadu?
Exactly, yeah.
Yeah. Kuna mwingine pia ali happen Masaiza, ilikuwa Karen.
Bore. Kanaitwa Bore.
Yeah. Mother anaitwa Borejo.
Yaliingia.
Aliingia kwa keja ya msee, I think Z. Alikuja tuseme unarentisha keja. So alikama kaona keja. So silo umenionyesha keja. Alafu ukaniambia unataka ni rent? Nikakwambia zima nataka kubuy. Kasema it's not for sale. Si ndio? Yeah, alienda jo, aliingia kwa keja.
Hivyo tu.
Yeah. Sasa hakuwa analipa rent.
Akalia tu
Alafu keja umsa alikuwa amevalue at 120, anamwambia mimi nitakupatia 90.
Kwa nini?
Alafu yeye ni CS.
Hakuna kitu hakuna
Manze.
Hii nchi jo.
kitu naweza do.
Sasa ni arrogance tu vile ulisema.
Yeah, politicians, they run this country jo.
Si
No, kecha ilikuwa ya former politician.
Hiyo
Yeah.
Yeah.
Yeah,
ya Karen Nyamu.
Yeah, hii ya
Oh.
yo bo
Bore.
CS,
anaitwa Bor.
Oh.
Kwanza alinyang'anya politician wa Kenya Kwanza. Na wote wako Kenya Kwanza.
Oh, hiyo ilikuwa power play hiyo.
Sasa try imagine raia kaa sisi watu wa ODM.
Eh, ni power play.
Unaweza shangaa jo. Kaa wenyewe kwa wenyewe ni utadu.
Yeah. Yeah.
Kuna nini zingine kali sana
Ish.
Ai bambi, ai bambi jo.
tu. Yeah, ikikam to nini. So kwanza so mnasema nyinyi watu tu wa Nai tu like so uli grow up mtaa gani?
Umo.
Umo. Oh.
Nilizaliwa Umo, nika grow up Umo.
Yeah, ile time Umo ilikuwa Umo, eh?
Umo, time Umo ilikuwa Umo yani.
Yeah.
Yani hakuna Umo, hakuna place Umo sijui.
Yeah.
Nilizaliwa Umo 1, Kishii na ko tena.
Oh, 'cause kuna time ndio tena estate ilikuwa.
Sasa hapo ni time tulianza kuomoka kidogo.
Oh, okay. No, lu?
Omadho, mimi natoka Omadho, Kimathi.
Yeah. Oh, Kimathi, oh.
Karibu na Baha, Salem, Jeri huko.
Na sasa mnakaa mpatanaje? 'Cause mko huku huko.
Tulipatana wapi buda? Tulipatana. Au Masai?
Yeah. Sasa ndio mkaa mpatane mpaka ikue.
Venye tulipatana mara ya kwanza kuona huyu jamaa nilikuwa nimetoka high school.
Oh.
Yeah, oh.
Alafu kulikuwa na show fulani Ngong Road. Na hizo masiku mimi nilisoma Nyanza. So hizi mamati za sijui Ngong Road, yani hizi side za Tao, Ngong Road sikuwa namezea. But nilikuwa najua mati iko Kencom. Sasa kulikuwa na show nimeitwa, mimi nafanya ma poetry, spoken word. Nikaona nikafika hapo Kencom, nikaona Israel anakatua akona gitaa, anakaa msanii. Nikajiambia tu huyu msanii anaenda ile base tu na naenda. Ile mata aliingia mimi niliingia.
Oh. Yeah. Oh, Israel vibration.
Yeah.
Oh.
Manze jo.
Oh, so ulikuwa na hizo njaro za akina nani?
Manze.
Akina Polycarp, eh? Za kutembea na gitaa.
Nilikuwa natembea na gitaa manze.
Magitaa,
Nilikuwa natembea na gitaa, nilikuwa navaa kingepa fulani.
Mamangita.
Yeah.
Manze nilikuwa para yangu hizo day.
Oh.
Alikuwa na mroro, alikuwa na mdema hapo kando. Nikaona huyu jamaa ni mcool mbaya. Huyu msee anaenda ile place naenda.
Yeah.
Manze.
Nikamfuata na tulikuwa tunaenda the same exact place.
Kwani wewe hiyo time ulikuwa seko bado uko seko bado ama ndio umetoka kumaliza?
Ndio nilikuwa nimemaliza seko. So yeye
Wewe ulikuwa umemaliza
Mimi nimemaliza
alimaliza 1 year ahead of me.
1 year ahead.
year head.
Oh, okay. Seko ulikuwa gani? Kusema ulikuwa Nyanza.
Nilienda shule 4.
Kwani ulikuwa problem child?
Hapana, si unajua zile za Nyanza kwanza ile mzee anasema if you go to Sawagongo you'll get better grades.
Pass. Yeah.
So nilianza Nyabondo, Nyabondo Boys High, alafu nikaenda
Ayo, wewe ni msee ulikuwa tu Nyakach kwetu tu. Oh, okay.
hapo Sondu hapo, we got.
Yeah.
Nikaanza Nyabondo.
Ah.
Yeah.
Mzee akasema I want you to get straight A's.
Yeah.
Akanipeleka Sawagongo. Huko Kiboko ilikuwa noma mazee. Nikasema hapa naye mnanimaliza.
So yeah.
Huko ni straight canes.
Straight mti ya mapera.
So Nyabondo ulika for how long? 1 year.
Nyabondo nilikaa 1 year.
Form 1. Then Sawagongo.
Form 1. Sawagongo nikaingia form 2. Nikaingia form 2.
First term.
First term, nilikuwa in and out. Nilikuwa naipanga chuo mbaya.
Madai inaenda.
Boka.
Nikiona tu hivi, kama sijafanya assignment najua hapa ni noma.
Yeah.
Naomba sick leave.
Sawagongo wagapi? Muskia tu.
Siaya.
Oh, nakuwa Siaya. Kuzio hiyo ndio pia chuo nasikia Ochuka alikuwa ama?
Game, ni game, sorry.
Nilichekiwa sasa kwa comments. Kuna hiyo kuna video nilidu na anko yangu je Ochuka. Hiyo video pia nitawarekomendia muiwatch jo. Like spoiler alert jo. Ochuka jo alibari bro wake alive jo. Sikia hiyo jo. Alikosana bro wake akamrusha kwa shimo ya choo.
Walikuwa sana hiyo design.
Mm.
We.
Oh, zile malatrin fulani.
Akamzika jo.
Ish.
Alafu akasema azikwe jo. So ilikuwa gani msee?
Alafu sasa
Basa ni msee wa chuo yenyu jo.
Sawa.
Wacha, yeah.
akatoka, bro yake kuliendaje?
Sawa gongo. Alidedi jo.
Already hiyo hapa hizo vitu za kwa deep.
Uzosa alikuwa anamuogopa.
Hey, yo.
So je vile wajaka huwaga na ile ya Jalweny, huyu ni msee wa vita.
Vita.
So hiyo time try kuimagine the late 70s, early 80s vile wasa walikuwa wanaogopa army.
Mm.
So but bro wake si ati alikuwa boy mpoa, alikuwa amerape dem fulani. So vile msee
Oh.
Oh.
alikam alikuwa amejam, akasema punishment, wakamrusha.
Mm. Okay.
Alafu sasa akazikwa. So vile Ochuka alitoka like after a few hours wakaenda kutry kumtoa akapata sha dedi.
Ochuka pia alikuwa mnoma man.
Hiyo manze huyu jamaa ana roho.
Mm.
Yeah, jo. Na ule msee tuko nafikia.
Ochuka pia.
Alimuingiza kwa shit fulani.
Yeah, jo. Sa hiyo ndio kitu I think ilikuwa ndio walikuwa na nini? It was when they were starting to dig it. So haikuwa na shit bado. But still.
Oh.
Still
Ah.
Yeah, but ni msee
manze.
Hiyo ni painful.
crazy. Yeah, so Sawagongo
Symbolic jo.
Sawa.
nilisikia alikuwa huko. So Sawagongo lika 1 year.
Sagongo nilikawania on and off, on and off.
Kiboko ilikuwa proper.
Kiboko ilikuwa noma. Alafu unajua mimi ni janai. So wananiekelea mbaya.
Yeah.
Alafu wanataka notes za ile shule nyingine yenye sasa hata sina.
Hata una kitabu.
So niko behind.
Eh.
Hey, kwanza ulisema jana hii imenikumbusha DJ Zack. Zack ndio anasema yeye sasa alienda Mbeta. Hapo ndio Joseng.
Joseng.
Oh, Joseng.
Hawajaseng, hawajasheng.
Watu wa Sheng. Ilikuwa Joseng.
No, no.
Mweneta ujinga ya Seng hapa.
Ah, la, la, la.
Wanabulingi sana wase wa Nairobi.
Yeah.
True.
Mamode.
So after Sawagongo ukaishia?
After Sawagongo nikakuja Nairobi sasa, nikaenda Unye.
Oh, okay.
Uhuru High. Pale sasa hiyo ilikuwa form, niliingia form 3.
Form 3.
I think niliingia form 2 bado.
Form 2 bado.
So form 2 nilikawia kidogo hapo, nilibalance balance.
So ikabidi repeat.
Ikabidi ni repeat.
Okay.
Nikaingia Uhuru. Unye hapo manze, nikaanza kuwa namba top 3. Mzee akasema uongo.
Yeah. Oh, kwani hii place uko na yoyo boto?
Na nilikuwa na yoyo bottom manze.
Ulikuwa na UIO.
Yoyo tajiri.
Yoya, yoya, yoyo.
Oh, yo voto.
Yeah.
No.
Manze, nakuja Unye na kuwa top 3.
Yeah.
Mzee anasema hapa sasa hii hakuna watu.
Hapa kunyalre.
Yeah.
Hawa watu hapana, hakuna mtu hapa wanasoma. Wakanitoa Unye, nikamalizia Hospital Hill High School.
Oh, okay. Yeah, but huko sasa ulikuwa top what?
Wapi Hospital Hill?
Yeah.
Hapo sasa nilikuwa tu katikati tu. Unajua huko kulikuwa na madem pia huwezi choma, ilikuwa mixed.
Yeah.
Huwezi.
Oh, you got mixed at the time.
Balancing, balancing.
Ilikuwa mixed.
Oh.
So huwezi fail pia sana manze, unaweza
No.
Yeah.
utaunguza.
Oh, okay.
No, sana.
No, necho hapa the whole time, eh?
Mi nilikuwa hapa. The whole time, yeah.
But hapa josi me
Mwaka gani?
Eh?
produce jo.
Nilimada 2014.
Sana.
Oh.
Akina nani ulimada wen?
Akina?
Bia.
Akina Bien au ulimada?
Iko 205.
Ni 205 hao.
205, walimada bro wangu pia alikuwa hiyo year, so 205.
Hiyo chuo why kwa nini ina produce talent hivyo? Cause hiyo na Dago.
Honestly si na try kutrace sijui. I think ni wanaitanga talent center. But sasa talent center juu alikuwa na poach wase. So unapata msana anatoka Western hivi, unaweza kuwa daro na msako kutoka 25 na sio uko 15. Anakuja kucheza ball. So ilikuwa ndio talent center juu ya story.
Oh.
Hata nani anaitwaje msee? Mika alikuwa hiyo chuo. Mika, jina Mika pili naonga.
Mikamu.
Lefty wa Kenya.
Olunga.
Oh.
Olunga.
Yeah.
Olunga.
Wewe sio unajua Olunga alikuwa nini?
Olunga pia alikuwa. Olunga alikuwa nini?
Hata vile umemita Mika John ndio ni nani jo?
Yeah, nashangaa, who is that,
Yeah.
Za ndani.
man?
Sina unajua engineer. Oh.
Plus unacheki hizo machuo chuo za Nairobi, like if you are good at football, ulikuwa unapochiwa na kamkunjo na kuambia
Engineer.
Kamkunje.
ni aje wana settle. Kuna raia ilisetuliwa nini yao jamu arrears, akaambiwa wasome for free. Kuna zile chuo zenye wanajua like hii futani yao. So hapa when it comes to music wanakuwa wanajua ni yao, be it folk song, be it hizo machoros, soloist nini. So walikuwa wanaweka hiyo nini sana. So tulikuwa najua tu mkienda tu place, mkienda tu mfa Moi Forces huko kwa music hapa everything.
Yeah, okay.
Na tulikuwa tunaosha.
Alikuwa na upper hand.
Yeah, kuzima imefanya nikajiuliza kama mko chuo na msee yuko 25, huyo mode anaweza mchapa kweli? Si mode tu anamwangalia.
Mmoja walikuwa na chapa wengine, kuna wengine walikuwa na nyuko but si wote.
Yeah.
Si wote. Alafu nje stories zao pia zilikuwa noma. Unaweza kadaro na msee unasikia tu venye msee alikuwa na bibi yake. Wewe sio manzi umekaza na kutuma mail. Unasikia msee ati alikuwa na bibi yake jo, na venye alikuwa na bibi yake kwa bed.
Yeah.
Unashanga manzi yenyewe mimi ni mtoi.
Na huyu ni student, si ndio?
Ni student.
Let's do that.
Anapiga hadi tie manzi.
Yani yeah, so time ya reproduction yuko rada kabisa.
Ako rada mbaya. Tuko naita new signing.
Yeah.
Yeah.
Yeah, time ya reproduction anajua. Kwa sababu si uimagine. Yeah, unajua naweza endea tu wife ako, acha niangalie vizuri.
Yeah, kwa practice, yeah, kwa
Okay.
Makenya.
prac. Ashapiga maprac.
Acha niandike. Huwa akifail hata bio inafaa kwa wewe kwenda.
Doba.
'Cause hiyo time si ni nini hicho. Alafu pia nanikumbushaga, sijui kama nyinyi mlipitia hiyo phase, but sisi tukiwa primo like class 8, vile tulianza kumea fudhi kwa tumebambika jo. So we try kumagine kabuda fulani tayari asha. Nyinyi mlikuwa na hiyo, sijui kama generation yenu mlipata hiyo, kwa sisi yetu ilikuwa ya kitambo.
Mimi ni nice. Mimi ni nice.
So ilikuwa
Nifeel kwa mzae.
Uli nice. Mimi
yeah, tulikuwa
Ni nice.
sikumbuki.
tunaonyeshana.
Hadi kukada msepo.
Walai.
Yeah, tulikuwa tunaonyeshana kidogo
Au
Yeah.
tu, tunaonyesha msee like buda jo sishaanza kukuja.
kuonyeshana sana noma jo. Au mlionyeshana hadi.
Yeah, si atuonyesha ni deki, unakavuta tu kidogo, unaona jo buda zishakuja, sasa hiyo ni tatu jo zimetokea. So try kumagine
No,
Walai.
msee iko 25 akifanya.
adolescent.
Yeah.
Ish.
Jo, achana naye.
Kuna mwenye yake ilisanywa class. Unajua
Yeah.
Fudhi.
alikangoa, ilikuwa moja akakangoa, sasa kaeka katikati ya book.
Yeah.
Raia ingine ikakasanya kwenda kuonyesha.
Akasema sasa ni yangu, hii ni yangu.
Akasema ni yake.
Raia iko imejaa jo.
Yeah. Yeah. Yeah, jo, alafu hizo siku si lazima ungesema no homo. Saizi patikana na fudhi ya msee mwingine.
Bro.
Jo.
Eza.
Any wild.
Fudhi yangu imeenda.
Si ndio nimeshtuka, wanasema mko mnaonyeshana mkiwa toi.
Ati fudhi yangu imeenda wapi? Hadi wanaonyeshana. Mimi yangu ilikuwa hearsay.
Zi.
Mimi nilikuwa nasema.
Yeah.
I think maybe pia zi, mi hata mi niligundua fudhi zangu zimemea, yani venye ilikuwa tu mingi tu, yani I think.
Yeah.
Haukuwa una observe day one.
Unajua mi nimegrow up ile Ukristian ile Mpaka private
Uko na observe.
Oh,
Oh.
parts ni ya kuogopwa nini
okay.
Ni private.
nini. So hata sikuwa na focus na hiyo shughuli.
Mm.
Mimi niliamka tu day fulani, niko
Eh.
Oh, okay.
Yeah, I'm now a man.
I'm a man.
Kwa hiyo wako ni nini?
No.
Kuzimekumbushia pia vile umesema umegrow up kwa such a family, yani whatever hiyo setting. Kusha kuna story best wa show alikuwa anatuambia anaitwa Robo. Kwa anasema kuna boy alikuwa anasema hao wakiwa dole walipitia hell kwa familia yao. Juu budao alikuwa anaamka anatembea usiku juu kucheki kwa steady jo.
Kwa nini sasa?
So ukiwa dole juu ukiwa pale inaitwa ni REM.
Ah.
Mm.
REM sleep.
Ile like sasa ile umelala kabisa.
Yani
Mm.
Waje tu umeamka uko iko nene jo.
Mm.
Budako jana kuamsha jo.
unaota nini?
Unaota na saitani.
Yeah.
Ayo huyo buda pia wache jo.
Ah, bambi jo.
Alikuwa mtiaji, kuna
Ah, hiyo ni.
Mm.
kuwaga na wasekao walioshikiliaga,
Hata si ni kitu ingine.
Mm.
anashikilia religion mpaka inakaa inakuwa
Ni
Inakuwa
like crazy.
toxic, nakuwa
too much.
Yeah.
Ah, dai.
mtoxic mbaya.
So kulikuwa na hiyo nini. Oh, okay. So afterwards kole ama mliama tu ni ngoma straight.
Mimi niliingia ngoma. Mimi niliingia ngoma manze. Niliambia mzae ndajipeleka kole.
Yeah.
Nikishafanya ngoma zangu, ni get do ndajilipia kole.
Oh, okay. Oh, so kama wewe ni Jathom.
Nikamwambia mimi ni Jathuma, alijamba.
Tony Jakinda.
Yeah. Yeah. Oh.
Alijamba.
Okay, na nini hakuleta za ovyo zile zatoka kwa kijangu?
Alileta of course, alileta. So unajua sasa mzae mjaka tu, alafu ni accountant ni nini, alafu
Mm.
Oh.
ametoka ocha ile, yani education ndio imemfikisha pale yuko.
Mm.
Sai yeye ana believe in education peke yake.
Yeah.
Alijangori mbaya.
Mm.
Lakini ile passion nilikuwa nayo, singe
Mm.
We ni what born?
mimi ni second born.
Oh, second born. First born ni Dem Charlie.
Charlie.
Mko ngapi?
Tuko kwa madhe wawili.
Family.
Bro na mimi.
Oh, nyinyi watoto wawili. But Buddha na wife mwingine? Eh?
Kama kawa.
Oh, okay. Azimi hii Buddha alikuwa monogamous.
Mm.
Wacha.
Yeah.
Monogamous, yeah.
Uongo.
Yeah, Buddha alikuwa tuna wife moja.
Mjaka.
Matoi wangapi?
Hiyo ni different.
Yeah, alikuwa tuna wife moja.
Matoi wangapi?
Mother alipush jo. Watoi wanane jo.
Respect. Respect.
Nani ni wengi.
So ya mother ilikuwa like girl, twin girls, girl.
Mm.
Boy, twin boys, boy.
Mm. Hey.
Yeah.
Mungu alimpanga jo.
Alibalance.
So kuna kwa hizo stories zile mtu sikiaga baadaye.
Mm.
So kuna vile niki grow up nilinotice mother na grandmother wasaidia Buddha kulikuwa na tension.
Mm. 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 Mm.
So ndio nikakam kulearn baadaye ni that the fact alizaa mademu wanne, grandmother alikuwa na jam sana, alikuwa anambia Buddha unafaa kuoa dem mwingine akuletee maboy.
Mm. Mm. Bibi mwingine. Mm.
Mm.
Maboy.
So
So the first four are girls.
yeah,
Mm.
Pia alitema.
the first four walikuwa girls jo.
Mm.
Nane ni
So yeah, so mother alininigi jo.
Mm.
Yeah. Je, ndagaocho ukasikia story fulani uko like, hey,
respect.
Yeah.
damn. Because ocha waga interesting like kilan history ya family.
Sianga story, sianga story.
So Buddha pia alikuwa polygamous.
Alikuwa polygamous.
Yeah.
Budangu alikuwa na wives watatu.
Watatu. Budako jo alikuwa anapenda.
Ni alikuwa badman.
Yeah, alikuwa anapenda kifo cha mende. Okay. Yeah, oh. Na mlikuwa watu wangapi?
Angewacha nyashi pili.
Watoi tuko watoi 17. Watoi 17, 16, 17.
Yeah. 17. Na hapo sasa
Mimi ni last born.
Wow, 17 wote.
uko lucky jo.
Wala.
So kuna 16
Mnanga last born.
Ish.
siblings all alive.
Au kuna mmoja alipass recently
Unachungwa tu.
So wengine wako wote.
tuka 2 years. Wako.
Damn jo.
Lakini mainly ni maboy.
Ni mix. Juu sawa
Oh.
So wife wa kwanza ni watoi wangapi?
wife wa pili alipata mademu wengi. Wa, imefanya sana nikaingia maths, ndafanya nifanye hivi.
Wacha tuchape maths jo.
Ni kama watatu.
Mother ni wife wa tatu. Okay, cause ina make sense.
So at least ni watatu. Wife wa pili ako na mademu watano, boy mmoja.
Okay, so ni 6.
So 6 plus 3 9.
9. Huyu mwingine kuna 8.
Wengine
Damn, ni kama mother jo.
alikuwa pia alipass huyo.
Alipass.
Wali wife wa kwanza?
Okay.
Nani?
Oh, Buddha bado yuko.
Pia alipasingi.
Pia alipass. Okay, but kwa mtu wa 17 jo.
Manze.
Mm.
Hiyo ilikuwa like where, like Buddha jo, angeretire tu a day before. Ni hivyo jo.
Manze jo, jo singekuwa. Ndio maana nilipata jina yake.
Yeah, story yake ingekuwa.
Yeah.
Oh, okay. Wow. Na sasa mlikuwa mna family zote zilikuwa nai?
Yeah.
Kuna moja utumashwa.
Wife wa pili wako Dhumo. Wife wa kwanza in Nairobi na Ocha. So mi nime grow up naye.
Hiyo time. Yeah.
Mother alikuwa naye.
Yeah. Oh, so mother ni yule like Buddha alitoka Ocha kakuja akaona Nairobi. Ndio akaconfusiwa.
Azizi ni Wanyakach. Ni Wanyakach, alimtoa Nyakach tu, akuja naye.
Alimtoa tu Ocha. Zi alitoa tu Ocha wadhi wa Dark Nairobi.
Ndio Dark Nairobi.
Oh.
Akuja naye kwa Mode.
Wa mother alikuwa mode.
Mother alikuwa Mode.
Oh, okay.
But watu 70.
Ni wengi.
Noma, noma, ni noma.
Na hiyo si mtapigia ni ya low. Low saa mnafanyaje? Low ni land.
Lande.
Lo, manze, mi sijui, mi ndatafuta yangu manze.
Yeah.
As in, of course kuna hiyo yangu yenye ni ukoo, lakini mi vitu kaza visifikiriangi.
Ya ocha. Kuzimkwa boy wangapi? Kuzimsema.
Kwa boy kadhaa kama ni madem, kwa boy kama na 9 ama kinde hivi, yeah.
Yeah. Yeah. Kwa sababu mkianza kuganisha hiyo loja, hiyo
Hapo ni noma.
Inakuwa noma, inakuwa
land jo.
Hapo noma.
noma, inakuwa noma.
Kuzuri sasa ujakani ni demo na kuaga, haizi patiwa land kwa within nini.
A castaway. Ah.
Yeah, anaweza patiwa land outside but within
The ancestral home.
Boma.
z.
Iwezi.
So lazima baki ametafuta nini?
Na kama Jamarika na ziko wapi?
Oh. Kwa gate. Kwa Rangach. So you juaga hivyo.
Rangach.
Ranga cha.
Oh.
Dema nini. So kama mimi System Bigi. System Bigi alizikwa kwa Rangach.
Eh.
Kwa sababu kwa nini?
Oh.
Oh.
Alikuwa mless, yes.
Alikuwa zi hakuwa mless, alikuwa amefika hiyo age.
Ah.
Akiwa mless I think unazikwa tu vizuri, si ndio? But kwa umeshafika hiyo age ya kuolewa.
Ah, she was that big.
Yes. System Bigi alidedi at what? Let me see. Alikuwa 27.
Ah.
Yes.
Oh.
System Bigi alidedi akiwa 27.
Also as long as uko your age yako.
Me, in my mind naonanga mtoi fulani tu.
Yeah. Azizi.
Ah.
No.
Yeah,
Okay.
Umekuwa mabeshte for oil, eh? Mko mabeshte for how long sasa?
yeah, tumekuwa best for 17 years. Like.
Noma.
Hey, ni why?
Noma, noma, noma.
So kuna kuwaga na hizo vitu. So mtu try kumchanua juu ya like Luo culture na nichanua juu ya Kikuyu.
Kikuyu, oh.
So unapata kuna places zita merge, but a lot of places ni acheki.
Crazy. Hiyo dhi na ni ngori. Yes kwa.
Dadhi nimeenda. Githumo, Udhumo, ai.
Yeah. Yeah.
Sikuwa najua.
Yeah.
Kuna hiyo
Nyinyi mlipatana wapi sasa nyinyi?
Ghetto Radio.
Oh, nice, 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 nice.
Yeah. Umse alikuwa ka intern fulani, alikuwa jamu hiyo time. So si hiyo time si tukiran ghetto kabla igeuke whatever it is right now. Ilikuwa Masai za Ngara hizo siku za kwanza. So hawa alikuwa anatafuta internship. Sijua ikaenda up to happen.
Ulikuwa unatafuta internship kwa high school?
No, not really.
Ilikuwa
Oh.
No, wali sponsor event tulikuwa nayo ya talent.
street team first.
Oh.
So maybe after high school ndio sasa walikuwa na program zao, they needed help with the street team.
Oh.
So ikaingia tu hivyo, then tukaenda.
Inga kwa system. Crazy, crazy.
I think tukapata tuko na a lot in common. Sana sana astrology.
Ah, nice.
Yeah.
Wala, eh?
Yeah.
Noma, noma, noma.
Kuna hizo nini hicho.
Yeah.
Because tukicome back to story, mkiwa watu wa 17 chuo inaendaje? Sasa inabidi watu wengi wa drop out. Ni wote mliweza kusoma?
Oh, wasali chambua, kuna brongu, Hata tuyachapo. Tulisoma si wote. Tulisoma si wote, tulisoma si wote.
Oh, ziko hata tuzo nakuuliza ni kama sijui kama umesikia ile ngoma ya Kali inaitwa Kali Chronicles. Ile Khaligraph semaga vile ilikuwa ni shida jo.
Oh, I think naimezea.
I think hata kama siko wrong, hiyo semaga ndio boy wa kwanza kumada fourth kwao.
Wala,
Like you, that's how much maparo wetu walikuwa na struggle na kulipa chuo.
Kuchambua, kufanya saa chambua, yeah.
Fees.
Yes.
Yeah, ni kweli, ni kweli. But mzee alikuwa amejituma.
Yeah.
Nasema hivyo, mzee alikuwa amejituma.
Oh, so cause watu 17 jo.
Man, lazima pia uko ready, man.
Hiyo upkeep ni noma.
Lazima uko mafutani.
Yeah, cause hiyo hii mi wambega watu like cause so far na mjunia mmoja na mwambega watu jua nime perfect ile pulling out, pull out game iko juu juu. Nikifikia juu ya diaper, napuko kwa chest.
Adai stress.
Yeah, jo.
Noma sana.
Mshaanzisha familia ama bado mko?
Ah, mimi sijaanza familia.
Yeah, hakuna haraka tu.
Haina pressure hata mimi bado familia.
Yeah. Oh.
Cha tubebe gitaa tu.
Lakini natamani.
For now. Natamani kuanzisha familia.
It looks good from the outside, but unajua saa shida ni kupata dem compatible ni hard sana.
Hiyo ndo
So usido juu unataka, usido just for the hell of it, ati weifanye juu unataka.
Na dem, na de familia.
Juu au semaga like love is not enough. Nachikigi vile kwa movie inakuwaga tu as long as mnapendana. Sasa kwa mmependana
Basi tosha.
Real life haikwangi hivyo.
na mtu haikwagi nini.
So it's so compatible unamaanishi juu in terms of love, unamaanisha in terms of traits.
Mna vision same, inamaanisha mnaweza kosana na bado msikizane.
Ah, okay. Yeah.
Sikizane.
Achika the only thing in our hold ni love.
Ah, okay.
Inamaanisha mkikosana ni hivyo.
Ni hivyo. Okay.
Acheki. But kama ni more than that, sasa ndio saa mtapendana because you'll see beyond. Alafu pia unajua huwezi marry dem pia juu ati looks pekee, kusi atazeeka.
Hizo ma kweli.
Saa akizeeka nini ita happen?
Kweli, kweli.
So kuna kuwaga na hizo vitu mob zile wasee wajuagi like lazima think about, but hakuna haraka.
Lazima think about.
Kwanza sikaa nyinyi jo, najua niko sure mademu rusha thong jo kwa stage.
Hiyo ndo maana by then nataka kuwa na familia mazee. Juu
Unaogopa ayaki?
warembo ni wengi. Mazee. Unajua sasa maisha yetu tu yani tuko exposed to
Warembo ni wengi.
Mtora.
Ukienda huku mademu, huku mademu, huku mademu.
Yeah, man.
Unaona, so na saa zingine musema yani hawezi jipeleka base shetani yuko.
Huh?
Alafu tu ati wewe uko sawa tu, unajua si ati anawaita mashetani lakini unanipata?
Yeah, najua. So sema nini shetani akilonyo suruaru pia unalonyo.
Unaona?
Pia unaivua tu. Aya, but hiyo nini nakwagaje hiyo story ya kurushiwa ngodha kwa stage iko kwa hii generation yenyu ama zi nini ina happen?
Naikuwa noma. Kurushiwa ngodha, Charisma amerushiwa bra.
Yeah, nilicheki akirushiwa
So
Alirusha mabra
pia.
watu bado wako na ma theatrics.
Na bra ni safer than ngodha ama?
Ngodha njo manzi unasikia upepo. Kwa dem alikuja na nduthi ama anarudi na nduthi sana, sikia nduthi yani zaidi.
proper.
Sikia hiyo. Oh, jo. Alafu ngodha wajua pia Musa wakashida ni nini? Sasa kwa pale jo atoti cha mtu, alafu jo ameitoa ameirusha usikie, hiyo ni nini jo?
Kona
Alikuwa tayari jo.
Ni noma, noma.
Inaweza kuconfuse.
iko na coded message.
Yeah, jo.
Okay.
Ama the worst thing ni rusha alafu kwa iza jo.
Ngori sana.
Yeah, jo, iza.
Noma.
Turudi politics kidogo kabla tubonge juu ya ngoma. Kulikuwa na history ya kuclean Nairobi River. Sijui mnafeel aje juu yake.
Ni poa manze, lakini tumesikia kitu tangu tukiwa watoi manze.
Yeah.
Nairobi River tu. Mi nasianga tu hiyo venye Nairobi River ilikuwa safi kutoka kwa madhangu. Mi sijaiona. Na nimesianga tu akisema wataiosha, wataiosha.
Yeah.
So at this point sina hope. So waioshe alafu tuone tuseme nice wameiosha.
Okay.
Mi naona inahitaji more than just cleaning. Inahitaji juu mazee I think pia hatujaeducatiwa sana maneno ya pollution.
Yeah.
Unapatanga unakaa na msee kwa mat mazee anapiga anarusha. Amekunywa waba, ameshatupa
Kachupa.
Yeah.
nini. So I think cleaning itakuwa tu one thing, lakini bado watu wengi tu tutadump tu tako bado pale.
Yeah.
So ina need more than just the cleaning.
Yeah. But sasa hata reason kwa nafanya nauliza ilikuwa ni nani? Unasikia kile Duale alisema that middle class ndio pollute Nairobi River more than the lower class. Do you feel that's true? Middle class more than the lower class. Cause mi nikifikiria juu ya Nairobi River alafu nione place, kuna place inapitaga pale Kibich. Alafu nione the families around hapo. Mseke ita kinyesi jo endaga pale, alafu inajiflash ikienda.
Ndani. So alisema middle class hao watu wana nini pollute?
So yeah. Ati si ndo tunatumia plastics,
Oh.
vitu kama hizo, si ndo tunatumia polythene bags. But sasa nikashindwa, poor people don't use polythene bags like
Yeah, argument when make sense.
It makes sense, it makes sense, it makes sense.
It make sense. It make sense.
yeah.
Kama msee ajui, kuna middle class anajua about climate na anajua about environment na venye hafai kulitter. Same case about a poor person who cares. Kuna watu wana care, but kuna watu same thing, kuna watu wako rich sana na hawajali juu environment yenye bado wana pollute. So sidhani ni a class thing honestly. According to me.
True.
Yeah. Alafu mnachekeje history ya class? 'Cause na feel ni kama saizi hii gava imeipush mpaka ikasahau. Unaangalia time ya dynasty versus hustlers, eh? So saizi majuzi kuna vile nani anaitwa nani huyu msee? David Ndii. So jogo buda. So alikuwa anaambiwa, alipatiwa statistics za companies zina close down. Alafu zinafukuza employees, unajua mki close down. Alafu akasema, hata msijali, that's only affecting the middle class.
Only.
Acheki.
Yes.
So mnachekiaje hiyo, like middle class si important ama okay, sijui. Hiyo time nilipata nikiwa Kisumu, so nilikuwa nimejam, but so this is the first time niko na opportunity ya kubonga na wase.
Ya kuisema.
Maybe nilikuwa douchebag ama nilikuwa, I don't know how to say it, but nilikuwa na feel kama mimi maybe niko bourgeois or something, because nilifind your statement ikiwa heartless sana that us wana lose job ni ma middle class, achana nao, the real hustlers are out there na the economy is doing well for them.
Manze. So wait, so hii company, hizi ma companies zilikuwa zina close, zilikuwa za wasa middle class walikuwa wanafanya. Haikuwa na wase wa ma laborers na vitu kama hizo.
Si ndio nashindwa.
Ama?
Wewe ushaendaga company haina mtu wa chai, mtu wa
It makes sense. Exactly, it makes sense. It
Haiwezi kosa.
kuscrub
makes sense.
Haiwezi
Kila mtu
floor, mtu wa
kosa.
anakuwa affected. So
yeah.
Haiwezi kosa.
I think tu ni a matter of sana wana, I'd say au ma politicians maybe wanapendangi middle class juu I think ma middle class wanaongana zile za kama msee labda alitoka from the bottom akafika middle, wanaongana zile za labda mtu msee anapeleka mtoto wake ballet, anafanya ana compensate for vitu aku experience.
Yeah. Yeah.
So I think kuna venye sana wanaonga sa middle class wanajipendekeza. I'd say maybe ndio maana.
Mi naona wase wa middle class ni wase wamechanuka.
Na ni threat.
Mm.
Unaona? Naona hapo ndio wase wa middle class ndio yani wanapata hiyo education nini nini nini.
Yeah.
So wakitaka kuattack juu wase wenye wako chini nayo wanajua hao wako hao utawadanganya tu na machwani chwani, ma reflector ama nini tu vitu tu za juu juu.
Yeah.
Lakini middle class ni wase ndio wanaweza cause revolution.
Yeah, 'cause hizo stories za mareflect ama story kale ka bodaboda shit kameandikwa "This one was opened by honorable."
Bye, mazee.
Hiyo story waga inanikatia sana.
Manze jo.
But sasa nini ka wase wanai mliamuaje kudu nini na Kijaka? 'Cause pia Kijaka, mi nikisikiza Kijaka yenyu jo, sikia kikiwa safi tu, 'cause mi feel ka Kijaka yangu iko broken, acheki. So hata kuna kuanga na best yangu anaitwa Muki, akibonga Kijaka alafu mi nabonga, mufeel of course namuelewa na tuna communicate na ha criticize Kijaka yangu, but mufeel ile za, but nikiwasikiza jo nasikiaga ile Kijaka niko, ah, se ni kama vile nikisikiza Okello Max inakuwaga hata Costa. So mliwezaje kunini kuimaster hivyo?
Asante jo.
'Cause of course kiwa na hii si ati tunabonga Kijaka full time.
I'd say ni tulikuwa very deliberate from us. Afu tuko fortunate enough si both of us tuko close na madha zetu. Na madha zetu hutuongelesha na Kijaka. Nikigrow up, of course, ningekuwa in public kwa zile, madam, nisongea hata Kiswahili jo.
Yeah.
Nilikuwa embarrassed, but say looking back niko zile za niko grateful.
Na embrace.
Madhangu alikuwa anaongelesha na Kijaka. So ilinisaidia kuweza ku understand the actual language iko. Na based off of hata album yetu inaitwa En Route.
Yeah.
Na direction yetu tu ni ku go back to roots zetu. You know, one of the main reasons why we call the album En Route.
Oh, yeah.
So yeah.
Yeah, I mean, Kijaka mazee ni kitu tulikuwa tunaishukishia yani tukiwa young, yani tunaona hii sasa hii ni ushamba nini nini. Lakini kuna kitu tu fiti na culture manze, hata ukiangalia Naija, muziki ya Naija, unapata tu wanaimba tu vitu hata watu washikanishi, lakini manze inaingia yani inabamba sana. Unaona, and that's the truest core of who we are.
Yes.
Unajua, tunaweza sema si ni wa Kenya, yes, ni kweli si ni wa Kenya. Lakini tukitrace hiyo root kabisa kabisa kabisa, tukidig deep, hao ndo sisi sasa kabisa. So manze imebidi tukue very deliberate.
Yeah.
Sasa hata niko na ka dictionary fulani ya Kijaka hapa, Okello alinige.
Oh, okay.
Si upigia Costa. Si hii inamaanisha nini? Unaona, tunaenda Ocha tu yani kuona kukaa tu na watu wa Ocha, kuongea na wase wa Ocha.
Yeah.
So tuko very deliberate na
Yeah, and that's the only
Oh.
Kijango.
way to export mziki. That's the only way Kenyan music will go global. Kwa
Yeah.
Yeah.
sababu spena kwanza sasa kwa zile za hey, manze, what's the Kenyan sound? What's the Kenyan sound? I mean, the same thing na kusema US, wewe sema sound ya US ni gani?
Yeah.
Kenya tuko tribes 40, 47 sasa hiyo.
Yeah.
Yeah. So kila msee akiembrace tu culture yake na tuifanye hivyo, ni very deliberate. That's the only way tutago international.
Yeah, inakuwaga hivyo, eh.
Yetu ilitake mlima kuguzwa. Unaona, like to socialite mpaka tuko like na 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 na. Kila mtu sahi ako.
Yeah.
And maybe me I'm taking pride of it because kama kuna asi akuangi proud, mi wana Wasapere akuangi proud sana
Yeah. Yeah.
Wasapere.
na Kisapere ni ngumu. Like unaweza jua Mjaka, mi feel
Mimi feel
Oh, okay.
unaweza jua Mjaka like
I think yetu inakuwaga more on the defensive, 'cause kile ina happen, sijui kaa nyinyi mlikuwa ashamed because of what that, but mi nikiwa adole, one of the reasons nilikuwa ashamed of kubonga Kijaka ilikuwa the fact that every little argument mko mna bring up nyange, mna bring up circumcision, nacheki.
yeah.
So niko zile za, so sitaki nibonge ndio fala ianze kunienjoy buda uja
Oh.
Jatai.
achikisa tuna get kwa hiyo argument, yeah.
Oh.
So sikuwa natakaga, so niko na feel like Wajaka wengi kusata nakunga kuna interview fulani nani, azi ni Kali akiwa hapa alisema one of the reasons aliembrace jina yake Omolo ilikuwa juu ya Ohanga, like Okto alipatia credit Okto
Okay. Oh, okay.
Ah, nice.
for making him kuembrace ujaka yake.
Okay.
Na feel Wajaka wengi, I feel ni juu ya hiyo. Sijui kaa nyi reason yenyu ilikuwa different. Mko mna feel ilikuwa ni juu ya kufeel kaa fala ama ilikuwa ni juu ya hiyo ukiget into fight na fala fulani? Hata mpaka leo, hata last week nimechezea say clip, kuna fala alikuwa anatry kuni
Hata kuenjoy.
Kuini hivyo, kuprobe hivyo, kupo kama.
azi alikuwa anatry kuni con.
Oh.
So alienda unajua kwa ukiweka maybe M-Pesa za cheki una Makarios Ouma. So sha ni call, tushabonga, tushabonga.
Alafu nikamwambia like, "Buda jo, unatry kunicon, we si msee." Alikuwa anasema ametoka Stanchart. So ile tulimaliza tu naye enda utahiri. Like, unacheki.
Oh, like, yeah, where did that come from?
Akiona tu hiyo jina ya Kijaka lazima ikame up.
Yeah. Yeah, okay.
So nikiwa mtoi, unajua, as an adult I'll make jokes about it, unacheki.
Yeah.
Yeah, so miwambe gase hiyo story ya ngozi nne, unajua, like
Yeah.
Foreskin.
a Luo has four skins. Unajua, like, so kusijali, I'm an adult.
Goes in. Yeah.
Alafu as an adult na kakam nika understand the world, nika understand that in culture it's like Europe, Asia, nini, how I practice, unacheki. So it's not a big deal. Like, yes, umeifanya sawa, we hujaifanya sawa, it's hiyo ni shauri yako.
It's your body, man.
But ikiwa mtoi sikuwa na hiyo. So sijui nyii ilikuwaje, ama ilikuwa tu unafeel kaa fala?
Mi yangu ilikuwa tu una feel tu kama fala.
Yeah. Okay.
Ilikuwa una feel tu kama fala, yani utaanzaje ukiongea tu Kijaka watu wataanza tu kukucheka tu, huyu ni mshamba huyu ni ametoka ocha.
Wankuchukua umetoka ocha. Yeah.
So obviously hawezi anza kuongea Kijaluo.
Yeah.
Yetu ilikuwa political cause I think wale wase wamepata favor mob kwa
Oh.
Gava.
power.
Yeah.
Oh.
So at some point na 2007 ilikuwa ni hiyo majimbo hizi walikuwa nasema
Ah, okay.
Yeah.
ni seven provinces against one. So yeah, ilikuwa 40, mpaka alikuwa naipush hiyo kitu sana.
Hata ilikuwa 42 versus 1, I remember. Yeah.
Ndio maana saa hii imetake tena politics.
Ndio hii.
The fact that now tumekuwa pushed hivi ndio watu wameanza saa kuiembrace.
Wow. Rudi back to mlima.
Ah, tena.
Yeah. Okay.
So nile uko na avoid tu yani kuleta tu some funny situation.
No.
Cause ulikuwa unajua yenyewe tumejamisha hizi
Yo. So ni guaranteed.
Manze,
Yo.
Yeah.
So wewe ilikuwa jua kwa fala ama juu ya
Yo, mi nilikuwa tu ni ushamba tu manzi.
yeah, okay.
Kwanza time ingine kwa mata mkanikuwa mtoni kwa mother kwanza, madhangu kwanza akingekuwa tenja na shout. So pata mati imenyamaza lakini Abiru hata hiyo zile za manzi jo. Watu wanatuangalia man, ni aje.
Unachoma.
But siku hizi niko na embrace manzi, inabamba.
Ah, sana.
Ni blessing.
'Cause mamadha zetu jo, 'cause kama mimi husemaga one of the things mother alikuwa anaduigi nikiwa mtoi nilikuwa nachukia ilikuwaga nikiamka asubuhi apanguza vile mtu oshaga uso, so umenawa alafu umeanza umeishia naye pahali, afu anotice kuna kakikanini kwa macho yako.
Ololo.
Nitisi cool.
Yeah, alikuwa anaingia tu yeye mwenyewe anajinini, alafu anaanza kukatoa jo.
Okay, kigoski mse.
Kiwa mtu yuko zile saa ni gani hizi za
Hey, ni nini jo?
Disgusting.
mother anadu. Alafu sasa unakam kurealize it's such a worldwide culture that nakuwa nikisikiza rapa wa States akisema madhake alikuwa anadu hivo.
Yeah.
But niko like, ah, mi nafikiri this is just an African thing, kumbe pata
Ni Luni.
Yeah, worldwide.
tu alami tu ndo hii alami.
Yeah, man.
Because but sasa kijaka, buda jo, kijaka waga mnaichapa jo hiyo, like
Tunaichapa.
Ni chapa.
mnaichapa, yani mtu usikizaga ngoma hiyo anasema jo ase.
Tumegrow. Ni poa, ni feel pia kal jana maleo nimeona dem fulani amepost kwa story alafu akatutag akisema alikaa chini na madhake akaambia madhake amtranslate lyrics zetu. Hadi nilikuwa nacheki dem ana sing along to I think Nyamama alikuwa na sing along to hizo words na feel ni kitu poa manze, na feel uniting factor. Unapata labda dem ako anaongelesha madhake, hii ni hypothetical. Kama labda ako anaongelesha madhake for like a week, hiyo ngoma imefanya wameanza wameelewana.
Amebond at least.
So hiyo ndo balance.
Yeah. Okay. Afu kabla tumonge juu ya nini, kabla tumonge juu ya the new album En Route, eh? Cha tumonge juu ya vitu kadhaa. Of course one of the biggest hits hii mwaka ni Inakubalika. Na sijui ka inakubalika kwenyu kuwa kaende kaende kifo cha mende is the favorite, is the one of the best positions in the world.
Kifo cha mende.
Mnakubaliana na mimi ama?
Kifo cha mende.
Yeah, jo, mwaga mtu wa kifo cha mende jo.
Safe.
Nataka akuwe hivyo jo. Iko ne.
Wasapere ndo upige hiyo, na mimi hupenda Wasapere, so niko na wewe hapo.
Yeah, okay.
Yeah.
Mufeel kama Wasapere wako juu wako na access to like urban content, au si kutandikiaga dogi ingine juani.
Safe, safe.
Wasapere.
Yeah, jo.
Yeah.
Ayo basi mimi si.
Unapata jua hana rasa lakini jo amekuwekea jo
Ana
Na ametoa hadi inatokea.
iko nene. Yeah.
Natry ku outshine Lake Ridge.
Sasa ni mjinga.
Yeah.
Okay, I see.
Yeah.
Noma sana. Kifo cha mende ni poa manze, ni safe. Hakuna ni safe tu juu ni hapo yani.
Ni safe kwa nini?
Hakuna tia. Mtu hawezi vunjika.
unaweza toka mbio mbio.
Unaweza hepa pia.
Oh.
Hakuna tu. Lakini unless pia amekuu. Unajua pia anaweza ku.
Yeah.
So.
Watu vile wamesema ati ni safe imenikumbusha best yetu Rapture. Yupatia na story ati msee alikuwa hivyo jo, kifo cha mende jo, akasikia tu panga baridi kwa rasa jo.
Paka.
Ha.
Panga.
Panga.
Kwa nini?
Si msee ameingia jo kwa keja akapata jo uko katikati ya wife jo.
Wow.
Amekuwekelea tu panga jo.
Kampata na bed.
Beti. Ndio hiyo.
Yeah, apata na beti jo.
Alafu anakuambia maliza ndio tuongee.
Malizana na bed.
Wow.
Yeah.
Hapo unamaliza kweli.
Awejote kakilala sana uko hii imelala.
Imelala kwa nini? Zuli kunaendelea?
Si uko unaendelea.
Why ni noma.
Oh, but so mi kifo cha mende hiyo ni mimi. Nyinyi mnakoga wewe ni mtu wa dogi, kifo cha mende. Gani ni favorite ile ukipiga ndio unafeeligi kwa hivyo?
Inaweza.
Because of course hiyo kitu unajua ufanyaga mpaka unasahau Ruto anatuangamiza.
Unasahau for hizo
Hiyo tu ndio kitu jo unimaliziaga stress jo. Fanyaga jo.
Hiyo ndio drug yako.
Hiyo ndio drug yangu kwa sababu siwakagi. So the only time tunitasahau jo taxes zimefika 45% nikiwa kifo cha mende.
Kifo cha mende.
Nikiwasha moto.
Yeah.
Noma sana, noma.
Mimi yangu sijui style ilitwaje. Ile ako hivi kando hivi. Amelala akiangalia hivi.
Oh.
Alafu una slide, Sijui hiyo jina.
Oh, hiyo bamba. Hiyo ndio nilikuwa nataka kusema hiyo. Hiyo ndio
Leo, nilikuwa nafikiria nini? Ni bottom up, like wheelbarrow.
Kenya Kwanza.
Ni Kenya Kwanza.
Wheelbarrow. Hey, hiyo logistics ni noma. Pia nataka dema kwa fit.
Yeah, wheelbarrow nataka dema kwa fit.
Any abs.
I guess that's why nani Ruto anataka tukue fit. Ametuweka wheelbarrow.
No.
Anatusosi mbaya huyo jamaa.
Notice hiyo tuko hapo tunatetemeka, biceps haziko.
It's not finishing.
Jo.
Yeah.
Noma sana.
Yeah.
Napenda vile ni point. So what do you think about the taxes?
Zi.
I mean, kile sura serious napenda.
Mi si taxes tuko tunapatia na favorite. Mimi naambia ni kifo cha mende, yeye amesema ni hiyo
Mastingo. Ile sideways.
Dogi na bamba.
Sideways.
Dogi na bamba.
Wewe ni dogi, Sa shida ya dogi waga ukiambuka harder faster.
Dogi na bamba.
Funangalia ile nanga jo, ile haga jo inafanya.
Jo. Uko zile za we, the logistics.
Yeah.
Cause pia shida ya dogi pia waga soundtrack inaweza enda piki work against wewe. Usha notice?
Aje?
Ile demo napiga sauti jo. Alafu sasa unaitandika dogi.
Oh.
Hey, unasikia tu umelipuka. Ila songa na kijaka iro machbiro.
Kuna
Yeah.
Ngoja wewe ndio unalipuka.
Yeah.
Ndo kiendanga.
Si vile imekubamba yani. Yeah.
Ndo kiendanga.
Yeah.
Oh.
Alafu hiyo clapping sound pia jo. Yeah, wagena nice.
Applaud easy, applaud easy.
Applause.
Yeah, jo ni.
Noma, noma sana.
Mimi nadhani ati imekubamba hadi unapiga nduru.
Yo, auzi mi sipigange nduru. Mi nakuwaga bubu jo kwa hiyo story. Sitakagi story. Bora waga wote wa soundtrack.
Mimi hiyo kitu bamba madem mbaya.
Yeah.
Upiga soundtrack?
Oh, okay.
Upiga ma soundtrack?
Unapiga tu yani polite tu, ya Q beast yani beast.
Oh. Okay. Eh.
Wagido, big dog.
Hiyo kunyamaza hapana.
Nasikia hiyo. Alafu unajua jueni WATENDAWILI kwa hero kamando.
Rottweiler. Hello.
Oh, okay. Na hii WATENDAWILI, hiyo jina likamapaje?
No, no.
Because mu find ikiwa very interesting. Because every time nikisikia WATENDAWILI, the first thing that comes to mind ni vitendawili. WATENDAWILI likamapaje?
Naye tulikaa chini tukaifikiria, tukaiwaza.
Tulisaka, tulisaka.
Tukianzaga mziki tulikuwa tunafeel kama wasee hawaelewi style yetu ya mziki.
Okay.
Unaona? So ilikuwa ni kama riddle fulani.
Yeah.
Unaona, ni kama kitendawili fulani like maproducer walikuwa sasa hii ni nini?
Oh, okay.
Sasa chorus inaingia wapi? Sasa mnaimba juu ya nini yani? Unaona tulikuwa tunapiga tu mastori zetu za mtaa lakini kwa muziki. Haikuwa pop hiyo design, unaona?
Okay.
So ilikuwa ni kama ka riddle hivi. So ndo tukachukua hiyo vitendawili, tukaona tuko watu wawili, wawili, na sisi ni watu wa kutenda.
Oh. Yeah. Okay.
Kusema na kutenda.
Kusema na kutenda. Okay. Hata kwa especially kwa madem. Okay, ina make sense. Yeah. Alafu nini ilihitigi sana ilikuwa Chamthum, eh?
Chamtume.
Something ilishika.
Mko mna expect kuwa hivyo? 'Cause but ilikuwa hit jo. Alafu kwanza vile inaanzanga na Thumora. 'Cause najua Thum. Impact ya Thum kwa life yangu jo sijuagi. Yeah, that's one of the things ile. Unajua vile wasee hukaga chini ukiangalia human inventions unashindwa hii kitu ilikama paje. So mi kuna vitu mbili ni puzzle sana. Salt, like the first human kuweka salt kwa food alikuwa anafikiria nini?
Alifikiria nini?
'Cause unajua vile salt to change dish like yeah.
Hiyo change mbaya. Hadi unasikia taste. Ma taste huko unasikia before.
Yeah. So kuna kuga afu music. Music sijai understand. Iko like how did we discover that if you manipulate sound it can make us feel good?
But sasa unacheki sio ilitoka mbinguni though.
Emotions na
Yeah.
Like music ilikuwa before hata creation. Sasa ndo zaidi hata.
Yeah. Huwa naichukua ni heavenly.
Ni heavenly.
Yeah.
Yeah, ni heavenly.
Okay. 'Cause thum ni
Thum ni music.
Atom ni music.
music, yes.
Ni music, yeah.
So kuna hiyo like sijai understand like vile so manipulate sound. Alafu sasa the interesting thing waga, if you manipulate the sound and do a happy song, it makes us happy. If you manipulate the sound and make a sad song, it makes us happy. Shit, unasikiza ngoma jo ni heartbreak imekubamba.
Unasikia fiti unairudia.
Yeah, so hapo umejua ni Tumora.
Ni noma manze.
Oh, Tumora.
Tumora.
Thum jo mioga sijui. So go back to Chamthum.
Chamthum ilikuwa actually hiyo ndo ngoma ya kwanza tumefanya like properly ya Kijaka.
Yeah.
I think hiyo ndo song Manyo Pesa alafu
Na Manyo Pesa ndo the first.
Yeah, Nairobi.
Chamthum.
Nairobi na Biro Manyo Pesa.
Ni Manyo Pesa.
Hiyo mkiwa na Costa.
Tukiwa na Costa.
Niko na Costa.
But hiyo si ilikuwa ya Costa? Ama ilikuwa yenu?
Ilikuwa Costa, Sasa Chamthum ilikuwa
Ilikuwa Costa, Costa featuring
Yenyu sasa.
yetu sasa.
Yetu sisi. Yeah.
Lakini hata hatukuwa na expectations ati sasa inataka kuhit kila mahali.
True.
So si tulitoa tu, tulikuwa tunajua obviously ngoma yote tunatoa ni tumekelea kazi, ni kitu fiti.
Yes.
Hata I think ilianza kushika TikTok.
Oh.
Kuna TikTok manze siku hizi
Yeah, inasaidia sana.
Inapush mangoma mbaya.
inapeperusha doba. Kuna mde mtu alitoka na challenge fulani akaidu, lakini uzuri pia ngoma ni fiti.
Oh.
So hata watu wakifanya challenge wako lakini hata hii ngoma
Yeah, ngoma ilikuwa kali.
Ngoma ni kali.
unaweza dance nayo na unaweza imedi tu na unaweza isikia tu.
Mad, mad, eh.
Oh, 'cause nakumbukaga ile time ilitokeaga kuna hiyo part ya atoti miela miela. Niliuliza sasa wife like atoti miela miela inamaanisha nini? Ati inamaanisha atoti is taking a shit kwa sababu saa kwake ni piela piela.
Oh, piela piela.
Kupielo na kumielo.
Miela.
Hiyo alikuwa anajua iye. Hakuwa anajua nini.
Ni P ama ni M?
Yeah, ilikuwa nini sana.
Oh.
Oh, 'cause hiyo ngoma ilitembea.
Ilivuma, ilivuma, ilivuma.
Ilitembea.
Ilikuwa kali sana. Alafu of course pia ilikuwa na some very interesting lines kama ile andiko ni nyaka insha.
Nyaka insha.
Cha.
Na kuandikia ilikuwa nini kali sana.
Mpaka insha.
Asante manze.
Alafu I think maybe hapo before history ya Kaskazini, like at some point mlikuwa Kaskazini mkiwa nyi wawili bado?
Tulikuwa Kaskazini before, yeah. Si wawili plus msee mwingine mmoja.
Nani?
Anaitwa Chris. Chris Clive.
Oh, Chris. Oh, okay. So mlikuwa north kwa nini?
Hey, interesting. Sijiulize swali in years, manze.
Eh.
Tulikuwa north kwa nini? Reason yetu ilikuwa juu pia mziki yetu, especially your time, very first song tuliandika ilikuwa inaitwa Pombe. So ilikuwa inaenda pombe ni bala pombe.
Oh. Oh.
Alafu hatukuwa tunajali place tunaiperform, na mko hiyo song tuliperforming kwa bar. Wasa kikata mzee fulani mlevi alifurahi manze. So ilikuwa interesting yani. So from your point we realize lyrics zetu ni tunaangalia vitu zenye zina happen kwa society sana sana.
Okay.
So unajua venye compass you point north, tulikuwa tunataka ni
Yeah.
Direction.
kusteer
Oh,
Sense of
direction
Oh, the true north.
direction,
Kaskazini.
true north.
sense of direction.
Damn.
Okay.
Okay.
January deep.
Sina cheki jo. Oh.
January deep, January deep.
Alafu mkaenda Soul Generation ama what? Mko
Yeah.
Tukiingia Soul Gen.
mnaduni na Soul?
Tulienda up tukakuwa signed.
Okay.
Tulikuwa tunafanya mashow nini nini, alafu tulikuwa na get recognition kwa ground, hata tulikuwa na ngoma tumetoa.
Yeah.
Crazy.
So Sauti Sol wakaanza kukuja ma concert zetu, wanatuangalia tu, wanaona vile tuna pack, tunacheza show.
Yeah.
So but bado ikabidi tufanya audition ya kuingia Sol Generation.
Okay.
Tukaenda tukapiga audition, ilikuwa sisi, Nviiri, Bensoul na wasanii wengine pia kadhaa kadhaa walikuwa.
Suda.
Okay.
Alafu tuka shortlistiwa kama tumeingizwa Sol Generation.
Oh, okay. Yeah. Na kwa nini haiku in quotes work out according to nyinyi? Mlisainiwa sasa nyote watatu?
Si watu watatu, si watu watatu. Kulikuwa na internal issues. Unaona, tukiwa hivyo watatu kulikuwa na internal issues.
Oh, nyi wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe. Alafu sasa kukiwa na internal issues, kufanya hata kazi on the bigger scale, ni noma.
Inakuwa hard.
Unakuwa affected,
Juu unapata huyu amekasirikia huyu, huyu ameenda, huyu amerudi Omadho, mimi nimerudi umo, boy yote ameenda. Sasa hata tuonani.
Chris pia alikuwa Janam ama si?
Ah.
Hapana, alikuwa mkao.
Oh, okay.
Ni mkao, si ati
Na
Yeah.
alikuwa.
ni.
Okay. Janam ni mtu wa lake, mtu wa saja,
Lakeside.
Lakeside.
yeah, mtu wa lakeside. Okay. Oh, so sasa hiyo ndio time Sam kamua. So nini waliwa release aje? Waliamua tu niendeni mjisort alafu mrudi ama ilikuwaje? Mligetaje out of the contract kwa simu kwa mmesign?
Tulikuwa tumesign, but sasa unacheki saa venye amesema Kaskazini ilikuwa isha fall out. So tuli break Kaskazini alafu ikakuwa tu zile za mean easy work. Easy work entirely akatushow tu, okay. Sasa kama ameamua hivyo.
Step. Alafu ilikuwa time ya COVID, so biz pia ni mbaya, so pia wakipata chance ya kuoffload pia
Ilikuwa time ya COVID manze.
Yeah, kuoffload inakuwa rahisi.
nayo, so tuka hiyo time ya
Oh.
Ilikuwa noma sana.
COVID ndio tuka band ikaisha, Kaskazini ikaisha, alafu so tukatoka kwa hiyo contract ya Sol Gen.
Yeah.
So tulianza tu sasa
Oh, okay.
Kwa tough.
flat.
So WATENDAWILI ilikuwa formed which year?
Ground zero. 2020.
2020. So hiyo time Sam kasema si wawili. So ilikuwaga cause hii ndio kitu happen in life, ndio unapataga watu wawili mko group ya wase watatu, watu wawili wawili wana align more than mtu mmoja.
Mse mmoja, Same
So yenyu pia ilikuwa hivyo?
Same, same. Yeah, same, same.
case, same case.
Oh, okay.
Juu mi na Onyach si ndo tulianzisha Kaskazini hata.
Yeah. Okay.
Si ndo founding members. Lakini uboy wetu alikuwa yani alipersist, alikuwa ametupenda mbaya.
Yeah.
Alafu si ni maboy wa East manze, alafu yeye pia alikuwa kibombe kidesign. So manze alikuwa anatupeleka beza chipo manze, na mabai ya
Oh, okay.
Masoda.
masoda. Anasema hey, nataka kukam practice yenyu nini, si tukishakula chipo na soda tunaona hey, boy by the pia yenyewe come tu basi, alafu hivyo ndo
Sasa ukuje tu, nini?
Yeah,
akajoin.
Cheap thrills.
'Cause Thug Rock. Thug Rock waga ni
Thug rock lit.
Hiyo ganoma.
shida jo. Thug Rock inaweza fanya
Deer, deer, deer.
Dear noma.
Chiemo.
kudhiere.
Achiemo, ndio sasa.
Yeah.
Korada.
Yeah.
Yeah, awambia Chiemo.
But alikuwa asset, unaona, si kama maboy wa East. Si tulikuwa passionate sana. Lakini kitu huo boy alikuwa na offer, alikuwa anaendaga, alikuwa yani anajua kujibonga, yani unajua yeye ameenda hizo machuo za juu juu kidogo, so anasema anajua Big Ted, twende kwa ofisi yake.
Oh, okay.
Big Ted sisi tunamwonanga tu kwa Mbulu.
Yeah.
So tunasema oh boy ni asset. So tulimwangalia na hiyo atatujenga. Lakini tukasahau tu yani connection
Okay.
There's more, yeah, there's more to it.
strong ni hivi tukiwa hivi wawili, na ikakuja ikashow mbeleni.
Yeah, nyo wawili. So naweza taka kuunderstand. So hapa na Soul Generation, what becomes the problem? Mnakosana juu ya ngoma za kufanya ama 'cause hakuna do hiyo time? 'Cause mostly wasokosana juu ya do. So mko mnakosana juu ya nini?
Hatukuwa active pia, alafu pia decision making haikuwa chap chap.
Haraka.
Unaona Bensoul amerecord album, Nviiri amefanya masong na zinatoka.
Yeah.
Sisi manze ndo tuanze tuze, we bro utakuja hapana huko sitaki kukam.
Oh.
So hata mtatoa ngoma gani next tukiulizwa hivyo kwa
Hatukuwa rada, hatukuwa tunajua.
Okay. 'Cause yeye pia nini inspiration yake haikuwa Thug Rock. Unajua sisi watu wa Thug Rock kuna kuwaga na hiyo, kuna drive fulani mtu waga nayo ile si ya kawaida. Yaani inakuwaga tu uko ready kuwork. But mse yuko soft life, najua kwake ni
Yeah.
Lakini alikuwa anapiga, alikuwa anapiga kazi.
But naweza nipatie props manze. Ni mse,
yeah.
Alikuwa asset.
Oh, alikuwa asset, eh?
Alikuwa asset, alikuwa asset.
Okay.
Kwa asset sana.
'Cause mi Thug Rock jo ni amshata saa 9 usiku jo.
Ni ile tu walai.
Mbaya, mbaya.
Iko nane jo.
Mbaya.
Oh, okay.
Manze.
Alikuwa.
So hiyo time sasa mkamua mkakuwa wawili, sasa ndio hiyo time kakam ni story ya WATENDAWILI, eh? Okay.
Tukaanza from scratch, no funds, nothing.
0-0.
Wasa wakatuambia you're making a bad business, sijui decision, you cannot change a brand name.
Manze jo.
Si tukasema yani si yani nayo nayo.
Oh. Yeah, 'cause hii life lazima urisk jo.
Lazima urisk.
Lazima urisk manze. High risk, high reward.
Ilikuwa noma. Tulikuwa tunaishi keja moja si wote.
Yeah.
Ikabidi kila mtu amerudi sasa kwa maparo jo.
Kwa mother.
Na mzazi sasa akasema I told you we'll come back here. Unaona?
Wakutolea thumarchias.
Walai.
Oh.
I told you my friend started as a musician. Sasa anavuta tu bangi kule. Unaona, so alikuwa anatumia tu sasa kama we sasa we life yako imeisha.
Example.
Yeah, nakuwa navuta njaga. 'Cause hiyo story imenikumbusha nini, majuzi nikiwa Kisumu kuna best amenipatia story funny. Ati akiwa seko ya best yangu Muki, wacha nikushout out. So anasema akiwa seko, kuna time jua ana madho njaga na ni Kisumu.
That's it.
Jo makarao ashamfikia jo. Akashindwa ni aje. So makarao akaanza kunegotiate nao, wako like sawa, si pelekeni kwa madha, alafu ama kwa nini, I think ni madha na Buddha, alafu mchukue thao, alafu mniachie so mbili. Sikia msee.
Amepiga deal nao.
Mseme,
No, ma. Muki ni
Yeah, amepiga
I'm an
bad man.
deal,
opportunity.
yeah, mseme madho njaga.
That's some good weed.
Sana.
Alafu iko high mbaya. So hadi vile walifika kejani
Alipiga hesabu.
Emmanuel.
wakapata mother first. Alafu I think Buddha akajoin baadaye. So Buddha alikuwa amejam. Unajua Buddha jaka atakagi
Oh, nonsense.
Tangi ufala.
njaga waga the last thing unafaa
Aje.
Yoga noma.
kuleta. So Buddha akasema tu huyu, akapatia wao tu bribe.
Amadho njaga.
Aliwapatia ile thao ndio wamrelease, but akasema since instead of releasing him, just take him to the cell, let him spend 2 nights there. So makarao akatoka na yeye. But sasa kitu fani ni makarao akampatia ile so mbili alikuwa anataka.
Na wakamshika bado.
Akaambia enda ujipange hizo 2 nights alafu rudi home.
Hizo 2 nights. Noma sana.
Yeah.
Wacha.
Alikuwa na nini njaga.
Hata mimi nikishikwa na ngwai mzee alikuja akasema Eugene.
Makara alikuwa janja basi.
Sasa manze tuko kwa sel nyingine dark hivi. Akasema huyu pelekeni yeye industrial area.
Oh.
Njaga, wataka
Njaga
Uko na madho
nini?
ni noma.
njaga wapi wewe? Ulishikwa wapi?
Nilikuwa hiyo time ma form 2 sasa nimepigwa hizo ma ex nini sasa niko ma area.
Yeah. Ulo madho njaga form 2 yenyewe ulikuwa umeharibika.
Ilikuwa high school.
Yeah.
Form 2 manze.
Yeah.
Wakatushika tu Westo hapo. Wakatupigisha maround maround kama wametuingiza cell.
Yeah. Na hiyo ndio like one of my favorite words za Kijaka waga njaga.
Njaga.
'Cause mushindwa hiyo coincidence na ganja na uko sure it's a 100% Luo word.
Oh, njaga.
Unajua? Si ati tuliboro.
Hata zeri realize.
Hiyo ni kali.
Yeah, unajua tukuboro hiyo word.
Zeri realize.
Si tunaita njaga,
Hiyo ni deadly.
Njaga, njaga.
huko inaitwa ganja.
Walai.
Maybe you're on the same trajectory.
Yes, ndio naona.
Caribbean.
Msee alikuwa, maitangone mae njaga, alafu kama Jamaican, what is this?
Malonge jaga.
This is ganja.
Yeah.
Alafu ikakuwa ona madho njaga mazi.
Kama na madho ama kama nishai madho.
Ushai madho ama una madho?
Nishai madho. Nishai madho.
Alafu kacha.
Ndi na siku zangu. Kuna zile weather unaona, njaga.
Mae dwaro njaga.
Madwa njaga.
Okay. Unaimoko. Okay. Sasa, so mkasema en route ilikuwa connecting with the roots, eh?
Yeah man.
Yeah.
Yeah man.
So like of course one of my favorite songs ni Aus Nya Mombasa.
Ya Mombasa.
Aus na Mombasa.
Yeah. Sijui ka family history yenyu mko na story ya Mombasa, because I always joke that Wajaka wakienda Mombasa warudiki.
Wala, kuna Jack wako coast mbaya.
Si uongo.
Ushe stay coast, ndio?
Si uongo, si uongo. Mimi nilikuwa stay coast my idhaa.
Yeah, ilikuwaje?
Nilikuwa mkidi, lakini familia yangu mostly actually walitoka coast ndo wakarudi mjini.
Yeah. Yeah, na ule mabudabuda hakuna ule ashapotea tu Mombasa tu.
Haonekani. Siku hizi hakuna.
Yeah.
Kitambo lakini tulikuwa wengi huko, siku hizi hakuna.
Okay. Hata kwanza ifanya nikakumbuka niliruka love, ilikuwa Love Language na Ethan.
Na Kithan
Oh, na Kithan.
Ni Ethan.
Sasa anaita Kithan.
amechange jina siku hizi anaitwa Kithan.
Oh, ni Kithan. Oh, jua Kenya.
Kithan.
Okay. So hiyo ilikuwa baje?
Alikuwa jirani wangu hiyo time. Sasa tumetoka Solgen, sasa niko kwa madhe. So pia Kithan ametoka King Kaka, Kaka Empire.
Jadi. Kaka Empire.
Oh, okay.
So manze tunachapiana na tuko on the same trajectory wavelength.
Nini your like mind state and yeah, wavelength, yeah.
Yeye ametoka huko, alikuwa kwa group pia ametoka, mi pia nimetoka huku nini nini.
Yeah.
Alafu tukasema tu, manze si tutengeneze muziki. Nikamwambia, niko na boy wangu. Wanyachi, si tunaendelea hivyo kama WATENDAWILI.
Yeah.
Come through.
Tukam tupatane tu one week. Tupigange tu chapodondo yetu, tuingie studio.
Oh.
Jaya alikuwa na studio. Tutengeneze ka project tutoe, hatujali kama kuna do nini nini. So hivyo ndio ilikam about.
Oh, okay.
True that.
Yeah, hiyo ni kali. So en route ni Aus Nya Mombasa. Hey, hiyo ngoma jo. Alafu of course I Love My Life. Cause life waga ni kitu moja interesting sana. I don't know. Kuna time mtu ushindaga kuidescribe because as much as inakujaga na pain zake, there's also that unajua I'm alive. Sijui. Like just being alive in itself inakuwaga sort of victory.
Gratitude, yani.
Unapata msee ako na do na dedi jo na cha do behind jo.
Manze?
Yeah. Kile like me, one of my worst nightmares musemaga, what if nishinde lottery alafu ni dedi jo.
For dead.
Yeah, hapo jo naweza kuwa nimekula moto jo. Kaa kuna heaven, naweza enda huko nivunje viti ziko
Kissing.
Unajao.
heaven.
What was the point?
Buy back clothes.
Yeah, jo.
The point. Yeah.
Try kumagine hiyo like ina nini. Oh, so en route ilichukua how long ku nini?
I'd say tulianza kuandika hizi mangoma, song kama Maovu. Maovu ni song ya 4 kwa album.
Yeah.
Maovu tulianza kuandika tukistay Dago, tulikuwa na stay Dago corner huko.
Oh, okay.
Na ilikuwa sa back to like connection. Ilikuwa tu mimi na Yoya tukiandika hiyo time. Hiyo time sijui kama Chris alikuwa home or not.
Oh.
So kuna venye pia WATENDAWILI ilikuwa ishaanza kujiform hiyo time bila sikujua.
Tulikuwa tunajifungia kwa room.
Yeah.
Tumejifungia tu kwa room.
Yeah, nika tumeanza tu kujiseclude tu hiyo maidhaa yetu.
Oh, okay.
So hiyo ni song tuliandika 2019.
Yeah.
But hatukuwa tunajua tuna work towards ni which mu, you know, advice mupate ni creative, as in usiache kucreate, endelea kucreate juu juu na work towards nini.
Yeah.
So Maovu ni song ya kwanza tuliandika na ilikuwa 5 years ago. Alafu song kama I Love My Life tuliandika this year, Ausi ya Mombasa tuliandika this year.
Yeah.
So I'd say, I mean, for the general scope of the album ili take 1 year or like say 5 months, 7, 8 months max. But kuna song za kitambo.
Yeah, okay. Na lucky number 7, Sianda.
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 Nasianda.
Sianda.
Na maduong mabe.
Yeah. Yeah, we.
Sianda, imejaa.
Pukore.
Hii kwa hii ngoma imejaa.
Sianda ne oponge long pukore.
Sikia hiyo.
That's all about us. Huh?
Yeah.
Na sound spiritual.
Wewe sikia, wacha tusikie translate, wewe tuambie Sianda uponge long pukore inamaanisha?
Ukifikiria tu.
Sianda elong.
So Sianda ne
Ma? Sianda ne?
Oponge long
oponge long
Oponge long pukore.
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 Wacha tuanze tu na Sianda ne uponge long.
I know sianda ni ass.
Ehe.
Yes. Opong.
You.
Ehe, ehe.
Is this something? Sianda you, si ndio?
Okay, endelea.
Tuendelee tu.
Tunakusikiza tu.
Open mind.
Sikia ule mwenje tunasikiza Jarabona.
Jarabona.
But I don't know hizo zingine.
Aya, long, long, long
Long ni
Long, long, long.
inamaanisha?
Long.
Yes.
Yeah.
Long ni trouser.
Yeah.
Yeah, si long.
So ikiwa kwa, so sianda ikiwa kwa trouser.
Yeah, so hiyo pong inafikiri inamaanisha nini?
Pong.
Considering unabonga sini wa jaka. So tuambie.
Bigi.
Yeah, so opong ka ni bigi inamaanisha nini kwa long?
Ime bulge.
Imejaa
Imejaa,
Imejaa.
kwa long.
imejaa, imejaa.
Imejaa.
Pong along.
Eh.
Yeah.
Ndani ya ponge long.
Okay. Oh, okay. Jack unajua ni sound.
Yeah, that's yeah, opong.
Na ni wa YouTube ya madema sounds.
Ndani ya wala. So pukore ni inamwagika.
Oh, pukure.
Yeah, pukore.
Yaani imejaa mpaka inamwagika yani.
Oh, si unajua.
Yeah.
Eh.
So jo kama nini?
Ndio hiyo sasa.
I think kitu fulani ni rasa ka Vera Sidika, unajua kitu ni pukore.
Sakwambia.
Eh, ile noma ile.
Floods.
Ile achana nayo.
No, riparian.
Inaanguka jo. Alafu unapata jo imeandikwa Otile was here.
Brown mauzo.
Brown mauzo. Yeah, jo. Hataki kujua.
So pukure ni kumwagika, eh?
Pukore.
Kumwagika eh.
Imemwagika ja.
Oh,
Yeah, 'cause kuna kuwaga na hiyo.
Ndio sasa.
Alafu of course ni hatukubonga juu ya Nairobi na Biro Manyo Pesa. Na Costa.
Manyo pesa.
Mwenye pesa manokela Nairobi.
Manyo Pesa mano kila Nairobi. Mlipatanaje na Costa?
Costa tulipatana wapi? Costa tulipatana show. Tulipatana show ingine alikuwa na perform hapo KNT. Na alibonga na sisi, alikuwa tu zile za mimi ni fan wenyu ni nini, mimi ni fan wenyu, alafu hiyo ndio mimi nilipatana naye.
Nilikuwa hiyo de.
Oh, okay.
Oh, okay.
Mimi sijui wenyewe tulipatana naye. Sijui ulikuwa de?
Okay. Z.
Oh, so alikuwa kwa excited manzee, akanipata namba yake, akaniambia kuna song inaitwa Delila. Nikaenda nikasikia Delila, niko kwa zile msee ni mdeadly. So from that time tukaanza kuongea ongea. Mimi sijui mlipatana lini.
I think nilipata naye wapi? Studio. Kwa Wodomolo. Kwa producer wetu anaitwa Wodomolo. Ah, nikasema sijawahi sikia kitu kama hii.
Yeah. Oh.
Nilisema sasa huyu ni hidden gem.
Yeah.
Hadi nilikuwa naenda naambia tu kila mtu mazee. Hata nakumbuka nikipata na Juliani matime show fulani namwambia hata achana na mimi.
Yeah.
Hata nikuletee sasa msee mnoma, nakimbia nasema Costa come come.
Mse mwenyewe.
Hiyo time akawa ametoa madoba sana.
Yeah.
Yaani mimi ni fan wa Costa mbaya.
Yeah.
Eh.
Kwa sisi sasa I think the first time tulichekigi Costa, sijui ka yeye no ulikuwa. Ile time launch ya Octopizzo.
Si ni ile if, ni, Ah, no,
Hiyo juzi?
Z last year.
yeah, last year.
Oh, ya last year.
Yeah, last ilikuwa
Oh.
Yeah.
Ole Sereni.
Yes, Ole Sereni.
Ole Sereni.
Oh.
So unajua Okto ana introduce ma artists, watu wanakam wana perform. Watu wanakam na performances zilikuwa kali. But there was this one guy.
Yeah.
Like mpaka I think tukimdiscuss, I think pia kuna mtu alimwambia, buda jenda watch Iko Nini unotice kinini tukidescribe performance yake
Oh, aki, yeah, 'cause
Ya Costa eh.
ilikuwa crazy.
Ni spiritual huyo jamani.
yeah, he's deep.
Spiritual.
He's deep.
Eh.
Sijui nyanyake ndio alikuwa medicine woman, no?
Yeah, hadi tuchanuaga vitu mingi jo.
Yeah.
Oh, mlipiga piga mastori.
Tupiga mastori because even like one of the most interesting Luo culture things alituchanua juu yake ile sikuwa najua ni ile ikikam to stories za wife inheritance. Kuna situations where sons inherit their stepmothers. Unajua hiyo story? Ati iko jo.
Ati sons inherit their stepmother.
Stepmothers, eh. Tuseme ile situation boy ni old, eh?
Ah. Eh.
Tayari I think ashaanzisha familia yake, alafu maybe budake alikuwa amemarika dem kayang.
Eh.
Na dem adedi. Son jo ana take over jo, iko nene jo.
Eh.
Sasa mimi najua shida yangu ni sitaki deki yangu ingie place deki ya buda ishaingia jo.
Ya mzaa iliingia manze.
Unajua like
Eh, na noma hiyo.
Yeah.
sitaki. But kulikuwa na hiyo. But sasa pia
Eh.
What's the step?
majuzi vile nilikuwa hocha, nibaki nimelearn kuwa mimi na exist because of wife inheritance. Because kitu ili happen ni Grand Buddha. The original Grand Buddha alidedi.
Okay.
So after adedi, bro wake mdogo akainherit wife wake. So alidedi kaa iko na mtoi moja. Huo ni sa auntie yetu fulani alikuwa anaitwa Penina. So after adedi, si mse akainherit. So mse after kuinherit ndio the first born wa huo Buddha after inherit grandmother ni Buddha. So au manini wote ni Buddha.
Oh.
Na inaka mse akakuwa anapepetana. Huo Grand Buddha sasa ule sasa anatoka from lineage yake. Huo mse akakuwa anapepetana jo. Cause kuna majuzi sana niko nacheka, niko ocha, niko na mjunior, alafu naita like uncle yangu fulani. Alafu na enjoy mjunior, namwambia ni aje, meet your grandfather. Na mse akameniacha like now 1 year, 2 years.
Eh,
Oh, ocha kuna kuanga na hizo.
Cause,
Unapata By the time tuseme kama budae zenu walikuwa among the first born mpaka ni hadi retirement. Kuzaa ni ilikuwa ni twende twende.
Iende iende.
Sheria.
So ulikuwa unapata even first borns wakianza kunini kupepetana, pia budake ako active mbaya.
Bado eh.
Yeah.
Yeah.
'Cause ka Buda alizaliwa 48, sindio? So inamaanisha Grand Buddha by 48 alikuwa anavua na ngodha. Last born hiyo family ya akina Buddha ni 1990. So hii Rahel imepatikana 42 years.
Decades.
You're almost age mates
We.
Yeah.
Ish.
with your uncle now.
Huyu sasa mi kuna wale I'm older than. Unajua? Like kuna
Ah, okay.
Najua hizo vako.
wamezaliwa 90.
Yeah.
Eh.
Si wanasema you're almost age mates.
Yeah, kuna wale sa kuna ule ni whatever, ni uncle yangu na niko older kumshinda. Alafu sasa kuna auntie yangu le I'm much older kumshinda jo. Grand Buddha kwa anacheka na hiyo kitu jo.
Ish.
Yeah, alikuwa na stamina jo.
Oh.
Yeah, na ningetaka kujua alidie at what age. Na kuonyesha jo sex jo. So kuna time ucheki grandmother. So sasa huyu grandmother sasa ni kama great grandmother wa mtoi wangu. 'Cause now the grandmother alizaa Buddha yalisha pass, si ndio? But sasa wife, unajua ukiinherit wife haikuwagi ni wife wako, inakuwaga bado ni wife wa the dead person.
Okay.
So we mwenyewe lazima unyombo bado, you still have to get married.
Oh.
Yeah.
Oh.
Oh, so
Ujagio?
So namzalishia.
lazima umlipie mahari nini nini?
Zi. Si
Eh.
Alikuwa shalipa.
yeye alikuwa ashalipiwa.
Eh.
So lazima sasa we mwenyewe umari wako sasa.
Oh.
So that's another
So basically watoi wako wenye utapata nao dem,
Oh. Oh, umeokoa jahazi.
Okay. Kitu kama hiyo.
hao watoi wako watakuwa watoi wako.
Yeah, ni
Watakuwa watoi wake.
Ah.
watoi wake.
Noma sana.
Yeah.
Ah.
Okay.
So that's why utaona kama sisi sasa, like auona niko second to Ogada.
Yeah.
So sisi sasa jina tuko tumechukua jina ya grandfather ile Ogada. Ilikuwa sisi ni the Ogada side, but umsemina alikuwa Alolo. So sasa Alolo ingekuwa ni hivyo, kwa sisi ni watoi. Tuna come from the lineage of Alolo, tunafaa kuwa tunaitwa Alolo, lakini tunaitwa yeye. Na hiyo raya pia iko inapenda kulamba lolo, I think, I don't know.
Okay.
Alikuwa anapenda mademu akilamba lolo. Yani ilikuwa like Grand Buddha jo alikuwa cheki nao jo. Yeah.
Funny thing,
Deadly.
Noma.
nilijipata nimejua majuzi pia si tulikuwa nini kwa through inheritance.
Yeah.
Ati sasa
Wasapere mko na
Hata sikuwa najua pia Wasapere walikuwa
grand Buddha, yeah,
Oh.
na wala sikuwa.
ziko. Grand Buddha wa Buddha sasa my great grandfather.
Oh.
Yeye akizaliwa budake alikuwa shakufa like 10 years. So like madhake alienda akatafuta mzee fulani for protection.
Oh.
As in kungekuwa na noma yoyote angesimama na hiyo boma.
Na so mse ni mse wa familia. Mse ni mse wa around ama ni mse mdi?
Yeah, neighbor.
Ah, okay.
Yeah, so ni vile siwezi ambia hizo raya zingine.
Sasa umewambia lakini. Sasa umewambia.
Inakuwaga?
Na unajua sahi of course kumekuwa advancement na nini.
Kuna hiyo. Naelewa.
I think na mwenye anacheki maybe anaweza kuwa ni mtu mjanja. So tu tulikuwa hivyo.
Yeah. Oh, okay.
Kama she didn't cross over, I don't think tunge exist.
'Cause kuna kuwaga na hizo like very interesting like Luo cultures.
Yeah.
But yeah, hiyo for its time, before Walami wamekutua na ukimwi, for its time it was a very good culture.
Yeah.
Najua 'cause iko inamaanisha kuna hiyo continuation, wife anabaki nini. 'Cause mi bado mu believe Walami ndio walituua na ukimwi, hatukuwa tunadinyana hivyo. Hii tu ni kitu walituleta, yani hizi mavaccine zao.
Nilikuwa naona ile documentary fulani ile ya nini, wase kwa lake. Ile ndio mse mamadha wa fish ndio waget fish kutoka nini, wase wana fish, mafish monga walikuwa naitisha sex.
Yeah. Yeah, wanataka tu. Oh, okay.
Eh.
'Cause sasa kuna hii saizi ina spread juu yetu, si ndio? But the original virus vile ilituingia, according to Mumu Samagani vaccine, 'cause ocha watu wako na move sana. So hii kitu iko inafaa kuwa contained in one area. 'Cause we kumbuka vile COVID ilikuwa kitu ya nikikohoa karibu na wewe, nikikusalimia. Cheki vile Kenya haikuspread. Cheki ilishindwa kuspread. So we try kuimagine now, go back to the 80s. Hakuna mabarabara. Kwa hizo mabarabara zimekam 2000. Unajua Moi alikuwa useless mbaya. So watu walikuwa na move aje AIDS kuwekwa every corner of Kenya. Haikuwa ina make sense. Ingekuwa in one area peke yake. Achiki, but ilienda pikwa kila pahali. Alafu I think ati percentage ya Kenya waga ni kaa 14%. Sa hiyo England na Kenya usisahau. So jua wajaka hujitaga Luo pins, eh? 'Cause mu enjoy ni 'cause the fact Europe I circumcise, wajaka circumcise, so ni Luo pins.
Yeah.
Nini, AIDS rate ya Europe ni 0.001.
Eh?
AIDS rate ya Kenya ni 14%. How the fuck does
Europe.
Yeah, it makes sense.
it make sense? Yeah.
Europe, venye Europe ni bigi.
Uongo.
Yeah, it makes sense.
Yes, Europe ni 0.001%.
Ni crazy.
Ni kama wadinyani.
Ni crazy.
Sisi yetu ni 14. Kwani sisi
Hiyo.
Nashanga na venye Europe iko na
tunadinyana kushinda Walami?
Walami wanakatana.
countries kibao.
Yeah, na tudinyana.
Ni wild, ni wild.
Walami kwanza wanakuwaga na hizo sijui masifili, hizo mavitu mingi mingi.
Road dogging.
Wanaudinyana kutushinda.
Chlamydia.
Alafu
'Cause unajua pia movies depict real life, eh? Wewe unaonanga sijui akitembea ati, "Oh shit, let me grab some rubber."
inakuwa ni twende.
Anaanga tu,
Twende
Kaende kaende.
Kile ni
road dog.
tuendete on the spot.
kitendo.
Even wase wengi ile wenye unaona wakiget kinky ama wanatoka kwa hizo movies, wana learn from the Niko sure sisi lazima kungekuwa na giza totoro.
Yeah. Wazungu eh.
Yeah, then una ile una mpaka una jaribu kumtafuta kwa darkness.
Yeah, ile yetu ilikuwa nini? Musemaga kuna nini fulani kuna cheka, tuna joke na huu comedian, sijui kama mnajua ni Taingashira.
Najua tai.
Yeah, tuko na enjoyana vile what if ati by accident vile mse uingia kwa room napata watu wakihave sex. Ati uingia kwa room jo upate nyanyako akinyonya diki jo. Unajua vile inaweza kudepress jo.
Yeah.
Alafu unapata grand Buddha anabambika juu hana meno.
Ni imagination wild, bro.
Unajua grandmother hana meno.
Ni soft.
But unacheki it's beyond kile unaweza scope.
It may get better with time, eh?
Unacheki like unacheki itakushtua juu ni kitu huwezi imagine, si ndio?
Yeah.
But ukipata wakidinyana utashtuka, but utakuwa zile za okay, it's tumecome from hiyo.
Yeah.
Oh, so head.
Oh, si, oh, ingine sasa ni
But head ita so unashindwa watu walikuwa wanapatiana head ati kitu ikuspread kushinda vile ili spread Africa. Hapo tulienjoy hiyo aje. So saizi wanatuambia kuna vaccine kwa sababu wanataka kutupiga. I think ni monkeypox.
tena.
Juu ya sema hawezi weka, wacha tu inishike jo. Azi. Walami watupendi vile tunafikiria.
Yeah.
So but kibonga jua Luo cultures gani new finding fascinating, because me hiyo of course ya wife inheritance mfind ikiwa nini.
Ni kweli though, kweli.
Kuna ingine tena waga ile sijai understand ni ya demajolewa. Ushasikiaga juu demajolewa kidedi waga lazima fala ikam impenetrate once. Unajua hiyo?
Ati nini naka?
Dem ilikuwa culture ya kitambo.
Msefu fulani lazima kama.
Kasha dedi.
Yeah, kasha dedi jo. So lazima mchukuchuka necrophiliac fulani jo. So ilikuwa ati kitambo kilikuwa ina happen ni ilikuwa inabidi msee, unajua wanachapa ile design ya lot napatiwa.
What?
So nakunywa ndio uende umdinye. But sasa with time kuna kuwaga na the neighborhood loser. So neighborhood loser jo inatokea iko ashakufa, wacha tu niingie yeye. Alafu unajua inafaa kuwa one alafu atoke. But jo unapata jo neighborhood loser jo iko ni baridi lakini ni tamu. Yeah, so kuna hiyo jo.
Cold turkey,
Hizo. Ati cold.
Ah, la, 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 la.
Is it cold pussy?
eh? Damn.
Bruh.
Najaterni.
Jater ni mtu wa kuinherit.
Okay.
Yeah, so waga disrespectful kuitwa jater. Unajua hiyo? Unajulikana kwa village kaka mseka kuinherit manini hicho. So ni gani you find it fascinating ile?
Mi yangu kwanza ni controversial. Hii lazima ujenge nini kwa mzae.
Oh, okay, okay.
Simba.
Lazima tu ati hapo ndo mi nikijisikia kuishi Karachuonyo ndaenda Karachuonyo.
Place yote.
Hivyo ndo mufeel honestly.
Yeah.
Ati lazima sasa juu mzae ni wa hii sector, lazima nijenge hapo boma.
But sasa inakuwaga
Walai.
Hiyo unisumbua.
si unaweza gero tu ka
Walai. Si unazeeka tu alafu uende Karachuonyo sasa.
kitu tu ka symbolic, si ndio?
Mimi naona unazeeka la.
Alafu unaweza switch sasa boma useme sasa mimi si mtu wa Bondo anymore, mimi ni msee wa
Unaweza, I think ni possible.
Hata ukimove to your neighborhood ingine bado utakuwa Jabondo.
Jabondo.
bado still.
Yeah, hauta ichange.
Ancestral.
Hata ukimove so hauwezi enda ati umeenda Karachuonyo alafu sasa uanze kumarry dem ametoka Bondo. Hiyo bado itakuwa ni sister yako.
Au itakuwa tabu.
Bado itakuwa ni incest. Yeah, yeah, so but yeah, hiyo ni interesting. Yeah, yeah, gedo culture.
Controversial. Maybe yenye inanifasi.
Na si controversial, just interesting.
Oh, kama tuseme for example, tuseme ka saa hii mimi siwezi enda kudoze kwa nyumba ya mother.
Yeah, yeah.
Siwezi doze kwa nyumba ya mother mpaka niko nao yangu. Na sijakuwa ocha for like 2 years, 3 years Na so sasa nikienda Wendo lazima nitafute place ingine ya kudoze. Nini?
Oh, yeah, but I think saizi kitu fani ni watu wameanza kuiacha.
We
Saizi ukienda kwa nachiki like a lot of neighborhoods Ujakani, unapata kuna kimain house kikubwa like 4-5 bedroom. So unapata like umetoka Nairobi unalala tu
Oh, expect
nalala
kwa one of the
unalala tu,
tu rooms mingi.
rooms.
exactly.
Kwa sasa ni
Mimi kwa make
Rooms
permanent nini.
sense.
ngene.
But kitambo I think ilikuwa ina make sense
Ilikuwa noma.
Ilikuwa big deal.
cause ilikuwa gani keja, ilikuwa keja za kitambo zilikuwa aje? Silikuwa ni bedroom moja, hazikuwa na bedroom mob, so keja za matope.
Moja.
So zilikuwa gani ni kama living room alafu Kitchen na bedroom kazi zimeshikana, ziko kwa kakona.
Alafu
Alafu sasa unajua walikuwa wanaogopa maybe unasikia budako na mother jua akiwa sherehe.
Usiku, which ni yeah, ni
Wakipiga ile kitu.
Yeah.
ngori, ni ngori, eh.
So I think hiyo saizi nini. Oh, but ulisema wewe ni last born, so wewe bado uko na time jo.
Mimi ni last born.
So kabla kila mtu amalize kugedo jo.
But imagine mimi najua sizi doze pia tu najua tu place ingine ya kudoze nikienda ocha, eh.
Yeah. Basi usema buda, usema yuko ma buda yuko?
Buda yuko.
Oh, buda yuko.
Buda yuko, hayuko.
Hayuko.
Hayuko, hayuko, alidedi kitambo.
So kwa nini unaogopa?
Hakuna, si ati naogopa, ni mila. Sasa mila ni kitu ulipata, so
Hiyo ni interest kwa sio sijaisikia jo.
mila.
Inakuwaga.
Nishaisikia.
Yeah.
Hiyo nishaisikia.
Kwa zile najua ni ufai sijui kalia kitanda, hizo najua hizo.
Oe, hizo vitu ziko mob manze, hizo vitu ziko mob sana.
But ati ufai kulala. Okay.
Vitu ziko kibao.
Hiyo ni nini? But culture ni nini? Ni it's kuna vitu tunafaa kukeep.
Kuna vitu tu zinaenda kwa water down as time goes, kuna vitu zina
Kweli. Zingine jo.
Yeah.
lost.
Zingine ni ngori.
Yeah, kuna vitu zinafaa kuishia. Yeah, kuna vitu zinafaa kunini. Oh, okay. And of course wacha nicheki bado kwa en route.
Yezo.
Nani Okello Max, Okello mmefanya na yeye like, si ndio?
Mangoma ngoma.
Mangoma, nimefanya mangoma kibao.
Cause drill ilikuwa drill rumba.
Drill rumba.
Drill Rumba, kuna ingine pia inaitwa Wale Wale.
Wale wale.
Yeah. Okay.
Masai Nyamama.
So Kukelo kuwork na yeye ilikuwaje?
Hata ilikuwa last minute manze, tulikuwa like hakuna venye album inatoka na hakuna ngoma ya Watendawili na Okello.
Yeah.
Yaani brotherhood yetu ni so strong. Ile Okello akitoa album lazima kuwe na Watendawili labda tumeimba harmonies, tumeandika ama tuko hapo ndani.
Yeah. Yes.
So ndo tukasema tu hiyo ngoma ilikuwa ishamalizwa Nyamama, tulikuwa tushamaliza.
Without a doubt, eh.
Oh, yeah.
Tukasema tu Okello, chagua ngoma unataka kuingia hapa. Tukusi tutakugawia tu shamba.
Oh.
Akaingia akafanya mambo yake tu.
Na Mangeos.
Well, damn, okay.
Max
So of course hii nini wasee wanaweza isikiza jo. En route iko available on all DSPs, si ndio?
Yes.
Kabisa.
Yeah, album moja kali kabisa and yeah, hase jo ka we ni mjaka sikiza hii album jo, itakusaidia pia kurudisha vocabulary yako.
Asante.
Mi hiyo kijaka yenyu ungeniambia. Mi kwa najua tu nyinyi jo usenge.
Jodala.
Yani mna niko najua but of course najua niko najua mmetoka huko mmekuja, sa mnaelewa the language itself still.
Ndio, watu ocha, watu kukam.
'Cause mi kijaka jo waka naipenda kuibonga, but mufika gaocha naambia ikia dholuo. Sasa hizi ni gani? Hauji kijaka. 'Cause ile the one thing ile sijaisahau ni patiana gasi story vile nilienda gaocha, mvua ilikuwa inanyesha. Alafu nikasema koth chwer.
Ochwer.
Watu walicheka.
Watu walinicheka mbaya.
Mbaya.
So jua koth?
Oh, yeah.
Yeah. Yeah. Koth chwer. So chwer ni
Chwer ni
Kutiririka.
kumwagika ama
Yeah.
okay, maana ni H.
kutiririka. So the only thing na chwer ni tap p chwer.
Pichwer.
Lakini koth chwe
Oh.
Chwe.
hakuna r mwisho.
Oh.
So hivyo ndio mtu julikana jo. Umeenda pale kaka undercover kamsapere kwa koth chwe.
Jaseng, jaseng, jaseng.
Umeenda kaja seng wanajua msee ni nini jo. So wasabaki wamecheka En Route album moja kali tu kabisa.
Yeah.
And yeah, I think one of the things ile sikuwauliza ni mlikuwa signed to Soul Generation, eh? Kulikuwa na hii, ilikuwa nani alikuwa na testify majuzi against Soul Generation, Crystal. Mlichekiaje hiyo story like record labels kusuiana, mnaexpect hii kitu itaendelea ama ita happen aje? Because kuna kuwaga na hiyo ile unaweza join label alafu things don't work out the way you expect them to work out.
Vitu zina shit in it the fun. I mean, disagreements lazima zitakuwa regardless of hata si record labels to businesses. I think no maana kuna hizo ma clauses in case uko na disagreement, this is how we go about it, this is how we go about it. So disagreements lazima zitakuwa na iko bound ku happen, hata si kwa si Soul Gen peke yake, kuna record label ingine negotiator formiwa ambayo atakosana na msanii wao.
Yeah.
Kuna makesi tu.
Yeah. Okay. Yeah, but vile nisema John, I think nilikuwa nashtua sijui nani uhandle account yenyu, but nilikuwa naambia jo hii album ni kali sana jo. And still come to Kenyan classics, msemaga Chamthuma haiwezi kosa hapo.
Kweli.
Hiyo ngoma ilikuwa mambo bad kabisa.
Asante.
Asante manze.
Na kuna vitu of course mko mnasema biateri usenge, unajua sasa ukisikia usenge wana assume.
Hata senge.
Wanadhani ile usenge ingine.
Msenge.
Yeah, wanashindwa hii ni usenge gani tena jo ile tuko nayo. Alafu vile mnasemaga napewa maziwa, mwaga mse anapenda jo dem akitoa maziwa kwa ile sekta jo.
Walai.
Jo. Sijui kama nyinyi hupendaga maziwa hivyo.
Si sana.
Mimi si msanyodo hivyo.
Mi si msee wa maziwa.
Yeah.
Si msanyodo hivyo.
Zizi si ati ya hii ya huku juu.
Yeah.
Ya wapi?
Mimi nasema pale.
Oh!
Jo, unacheki jo,
Oh, ice cream.
Oh, Ngori.
Pale chini nikiangalia inatoka na kala ya maziwa niko Yesu Kristo. Au kwa fikiri huku juu. Huku juu ni nasty bana.
Maziwa. Oh.
Dema to hiyo juu naweza shindwa tu. Ama ushai kunywa maziwa ya dem?
Azee kunywa maziwa ya dem.
Sijai.
Sasa nasema tu.
Ni noma.
Nyinyi mkaa tu kunyodho.
Lactating. Lack.
Mse usema ati su do sounds kunyodho.
You know.
Nyodho chwer.
Nyonyo nyobo.
Pokre.
Pukre.
Hadi unaongea kama French, unanibamba.
Si uongo.
Kupapni.
Kupapni.
Yeah. Yeah, vile niambia use ati maji pap ni ilikuwa mbaya mbaya acha.
Na kuchap nini kuongea pia sana.
Chapni.
Oh, chap.
Yeah, kuchap ni.
Oh.
Yeah. But shukran jo.
Anytime, anytime.
Shukran pia bro, shukran.
Naendeleni kutoa,
Asanteni jo.
Yeah.
mnatupatia soundtrack poa sana.
Yeah.
Asante jo.
Niko sure kuna watu wametengenezwa na ngoma zenyu jo.
Mm.
Pata tu mtu anajua,
Kweli.
Tamu, tamu, nafurahi.
tajiri, tajiri.
Anaitwa Kiu Isaac, Isaac nani?
Israel.
Isaac Rabin.
Yeah jo.
And then, oh.
Kama Israel anapita alafu yuko Gaza.
Hey, strong, strong.
In that household. Wow.
Anatandika mtoi, mtoi anaitwa Gaza. Kwa nini hicho? So shukran, shukran vile tumesema.
Yeah.
Andrew tuko kwa all DSPs, local and international, si ndio?
Yes.
Kabisa.
Kila mahali.
Yeah.
Local and international.
YouTube utazipata hapo manze. Then WATENDAWILI has a show on the 30th of November.
Yeah. Yeah.
Mm-hmm.
Itakuwa K1 Clubhouse.
Oh, okay.
So pull up manze.
Album launch.
Album launch.
Ah, okay.
Okay. I think hiyo ni siku naweza tokea na hiyo ni Sato, si ndio?
Sato. Sika familia hiyo.
Mm.
Because Friday ndio ga tricky.
Ah, tutapokore huko hiki.
Si ndio?
Mm.
Sikia hiyo.
Tapokore huko.
Ati tapukore. Tiko ni ngapi?
Tiko ni advance ni 2 Gs, at the gate ni 25.
Okay. Yeah.
So mambo rahisi, end month.
Yeah, so I say baki imetokea.
End month.
This is great music of course. Hawa si wase wa inaitangwa nini? Hawa si wa playback, ni band, ni
Live, live, live.
Kabisa.
Ah.
to mamed.
Ndio hiyo sasa.
So make sure tumepatana. Yeah, so imekuwa ni episode 379.
Episode 379.
Yeah, so kama
Yeah.
Zo.
kawaida vile tusemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yeah.
Tukimalizia 379 tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini.
Iko nini.